Well, mtazamaji wetu wa Sniper One Television, Mungu akubariki sana, Mungu akutende kwa mema. Binafsi tuko mahali hapa kama jopo ya wana wa The Sniper ni Flash ya Radi.
Mm.
Yes, na tuko mahali hapa, hiki ni kipindi pendwa kabisa ambacho kinaitwa ni Operation Maalum na The Sniper One Flash ya Radi.
Yeah.
Amen.
Yes, kipindi hiki hapa ni kwa ajili ya kukupasha habari ya kinachoendelea wiki nzima, ambapo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash ya Radi anapotangaza operation, sisi kazi yetu tunatangulia kuja kukwambia ni nini kitaendelea wiki hii,
Mm. Yeah.
Amen.
na ni kukuandaa tu ili uweze kukutana na mambo makubwa tena mazuri, yale ambayo Mungu anamtumia mtumishi wake The Sniper ni Flash Radi, nabii wa Makombola.
Mm. Yeah.
Amen.
Na kwa majina yangu mimi naitwa Mwinjilisti Elasto Lucas, ni mwana wa The Sniper ni Flash Radi.
Mm. Yeah.
Na hata kabla ya kuendelea mbele sana, ningependa ndugu zangu hawa kila mmoja aweze kujitambulisha jina lake, na baada ya hapo tutaendelea. Nikianza pale na ni mwalimu, lakini jitambulishe, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu unayetutazama, kwa majina anaitwa Mwalimu Devota Kimei, ni mwana wa The Sniper One. Tunapatikana kanisa la Gathering of Eagles, Ubungo Riverside, Dar es Salaam.
Amen. Yes, nikifuata na anayefuata hapo, dada karibu sana.
Shalom, kwa majina anaitwa Merina Melkiori, napatikana katika kanisa la Gathering of Eagles.
Amen.
Asante.
Amen.
Amen, amen. Ehe, karibu.
Asante.
Amen.
Shalom shalom, mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Pastor Joanna Mgasa, ni mchungaji wa kanisa la Gathering of Eagles, tunapatikana Ubungo Riverside.
Amen.
Amen. Mtazamaji wetu, kama jinsi ambavyo wana wa nabii Mwalimu Devota Kimei amejitambulisha, dada hapa pastor amejitambulisha. Tuko mahali hapo kukuletea habari ambayo inaendelea wiki hii hapa, ambapo wiki hii mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi ametangaza operation kubwa kabisa ya kinabii inaitwa Who Told You?
Yeah. Mm. Yeah.
Nani aliyekwambia?
Aliyekwambia. Ah.
Unaelewa?
Yes.
Mm.
Sasa hiyo nani aliyekwambia, kuna taarifa ambayo umeipata ambayo imekuumiza moyo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kuna taarifa ambayo umeipata ikakufanya uone kama vile hauna thamani tena kuishi hapa duniani.
Yeah.
Yeah.
Kuna taarifa umeipata ikakufanya hata biashara yako pia ikashuka.
Mm. Mm.
Kila kitu katika maisha yako kikapotea kabisa.
Mm.
Hasa katika operation ya wiki hii, Who Told You?
Mm.
Nani aliyekwambia?
Mm.
Tumekuja kukuambia mambo makubwa na mazuri ambayo ni ya kukuandaa moyo, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa nani?
Mm. Yeah. Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Yeah.
Tunakuandaa moyo wako, lakini kubwa zaidi mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi atakuja kutufundisha kwa ukubwa zaidi.
Yes.
Amen.
Yes, kwa ukubwa zaidi, na ili tupate kuelewa na ujue pia anapokuja kutufundisha, lengo pia sio kutufundisha tu, kwa sababu mafundisho yake ni kufunguliwa kwetu.
Mm-hmm. Yes.
Mm.
Ya mtazamaji wetu, na ukumbuke operation ya wiki kama jinsi ambavyo nimekuambia, na kubwa zaidi tutasimamia katika maandiko.
Amen.
Mm-hmm.
Na tuweze kukuambia kwamba usiogope na changamoto ambazo unapitia, uamini kwamba mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi, Mungu amemtuma, na katika operation hii lengo ni ili uweze kufunguliwa, lengo ni ili uweze kubarikiwa, lengo ni ili uweze kutoka katika mateso ambayo uko nayo.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Yes, watumishi.
Amen.
Sasa hivi tungeanza kwanza na andiko, alafu ndio baada hapo tuje kwenye mjadala.
Mm. Mm-hmm.
Si
Sawa.
Amen.
ndio hivyo eh?
Yes.
Yes, mtazamaji, tutasimamia kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 na kuanzia ule mstari, nianzie mstari wa 24.
Mm-hmm.
Ni ndefu kidogo, lakini pia watumishi hapo kila mmoja atakuja kuizungumzia, lakini pia sio katika andiko hili tu pia, kwa sababu pia neno la Mungu Biblia inatufundisha mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Kuna mazingira tofauti tofauti na mbalimbali ambapo tutakuja kuona kuna watu ambao walipewa taarifa, lakini mtumishi wa Mungu akaitengua.
Mm.
Yes.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Na alipoitengua tayari sasa taarifa njema ikaja ikaingia ndani yao,
Mm. Yes.
Yes.
na wakatoka kwenye ule huzuni wakaingia katika furaha.
Furaha.
Yeah.
Na hata si mahali hapa nabii wetu The Sniper ni Flash Radi yupo kwa ajili ya kutengua taarifa zote mbaya kwako
Ndio.
Amen.
ili akupe taarifa njema.
Amen.
Amen.
Yes.
Yes.
Ya, kwa hiyo tutasimamia kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 na nikianza na ule mstari, nianzie ule mstari wa 23.
Mm-hmm.
Yes, ndio hivyo?
Okay. Yeah.
23 nasema kwamba wakafika bonde la Eshkol, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu.
Mm-hmm. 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 Ndio.
Wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili.
Mm-hmm.
Wakaleta makomamanga pia na tini.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Wakaleta makomamanga pia na tini.
Na timu.
Mm.
Mm.
Bonde lile liliitwa bonde la Eshkol kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40.
Mm. Yes.
Mm.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh, wakawaletea habari wao na makutano wote.
Mm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Wakawaletea nini?
Habari
Habari wao na makutano wote.
Habari. Yeah.
yote.
Wote.
Wakawaonyesha matunda ya nchi, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anak huko.
Mhm.
Amalek anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori, wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm.
Na kando, yes, na kando ya ukingo nini?
Wa Yordan.
Wa Yordan.
Jordan.
Caleb Bahari Beach, Kwa huko Dar es Salaam tunasema ni kama Masaki Masaki hivi wapi?
Ndio maana hao ni wale watu wanakaa Bahari Beach huko. Ehe. Ehe.
Bahari Beach Mbezi.
Yes.
Mbezi yani.
Mbezi Beach, okay, yes.
Mm. Mhm.
Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa.
Mm.
Akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Mhm. Mhm. Mm.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Wakawaletea wana wa Israeli habari
Mm. Habari?
mbaya
Mbaya.
Mhm.
ya ile nchi walioipeleleza.
Mhm.
Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Walivyotuona sisi.
walivyotuona sisi.
Yeah.
Mtazamaji, hapo unakuja kuona kwa habari hii hapa, tunaona ni kwamba ni kuna habari mbaya.
Yeah. Mm. Haya.
Yes.
Unaelewa?
Mm.
Iliwafikia watu gani?
Wana wa Israeli.
Wana wa Israeli.
Mm.
Habari nini? Mbaya.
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 Inawezekana mtazamaji wetu kuna mtu ambaye amejitokeza tu kuletea habari mbaya, na pengine kwa sababu umesikia habari na wewe pengine haujaipeleleza, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Haujaipeleleza, ukajikuta unapata mshtuko.
Mm. Yeah.
Yeah.
Na ndio maana kuna wengine leo hii wana pressure.
Mm.
Wengine kwa sababu tu ya taarifa habari walizozipata wamejikuta mpaka ni kama ni mwanamke kuta ni tumbo la uzazi linauma.
Yeah. Linauma. Mm.
Mtu mwingine ukuta mpaka ujauzito unatoka kwa sababu ya taarifa aliyopata.
Yeah. Very true.
Unaelewa vizuri? Kwa sababu ya habari uliyoipata.
Yeah. Mm.
Habari inapokuja, wewe hukuitarajia, inaweza ikasababisha kifo katika maisha yako.
Mm. Mm. Yes.
Na ndio maana pengine tumekuja kuona mtu uliletewa taarifa kwamba fulani amekufa kabla ya kufanya upelelezi, kwa sababu ni taarifa imekufikia, unaamini, unajikuta una pressure na unafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Unakufa.
Unakufa.
Yeah.
Sasa nataka mtazamaji wetu kwa habari ya tuliyosoma hii hapa, lakini pia kila mmoja mahali hapa, kwa sababu ni wana wa nabii na mafuta ya baba yanatuongoza
Mm. Mm. Mm.
Amen.
kuyatamka yale ambayo yatakuwa ni uponyaji kwako.
Yeah.
Amen.
Yes, ningependa wakati huu hapa sasa niweze kumkaribisha mmoja mmoja baada ya mwingine, ili pia aweze kusema na wewe ni kipi ambacho kinaendelea wiki hii hapa, lakini pia uweze kuelewa na ujue kabisa ya kwamba katika operation hii hapa hautaki kupanga kukosa, kwa
Mm. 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 Yes.
Amen.
sababu Mungu wa The Sniper One
Mm. Mhm.
Oh yes.
amekusudia kukufungua kupitia mtumishi wake The Sniper One.
Yes.
Amen.
Yes.
Mhm.
Sasa wakati huu hapa nianze na kama jinsi ambavyo nilivyoanza mwanzoni na Mwalimu Devota Kimei.
Mhm.
Unajua tumezoea kumuona kwenye kipindi pendwa kabisa cha mahusiano na ndoa, lakini leo hii tuko mahali hapa katika kipindi kipendwa kabisa cha
Yeah.
Operation maalum na The Sniper One.
Operation Maalum na The Sniper One Flash Aradi.
Yeah.
Karibu sana mwalimu, uweze kusema na watazamaji wetu.
Amen.
Yaani mimi kwanza nafurahi sana kwa hii operation ambayo baba yetu anakwenda kuiongoza.
Amen.
Ni operation ambayo kama mwinjilisti alivyosema, sitamani mtu yoyote akose.
Amen.
Na tumeona watu wengi sana wakifunguliwa kupitia operation ambazo baba yetu The Sniper One anazifanya. Yaani mtu anaweza akasikia tu operation maalum na The Sniper One akajiuliza, hii operation maalum na The Sniper One inakuwaje?
Yeah.
Lakini ni operation ambayo inaenda kufungua historia ya maisha yako. Hebu tumeona hii habari hapa ambayo mwinjilisti ametusomea. Ni habari ambayo wana wa Israeli wachache walienda kupeleleza nchi ya ahadi ambayo walikuwa wamepewa waende kuiishi. Lakini Wale walioenda wakaleta taarifa mbaya, pamoja na kwamba wanaleta taarifa mbaya, wanakuja na matunda.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ile nchi ina matunda,
Yeah, yeah. Mm. Yeah.
Tunda, yes.
ile nchi ina maziwa, ile nchi ina asali,
Mm. Amen.
Yeah.
lakini wao hawajaona matunda, hawajaona asali.
Mm. Ndio.
Wao walichoona ni watu warefu, majitu.
Warefu. Ndio.
Alafu wao anakwamba kwamba hii nchi inawala watu wanaoikalia. Je, mbona umetuambia umekuta watu hao uliowakuta?
Wanaoikalia. Ndio.
Je, hiyo nchi haijawala?
Ndio.
Kama hiyo nchi haijawala, basi na sisi hatutaliwa.
Yeah.
Yes.
Amen.
Wewe unakuja unatuambia kwamba eti hii nchi inakula wale watu waliofanya nini?
Walioikaa.
Walioikaa. Lakini wewe umeenda hujaliwa na
Jaliwa, yeah.
Yeah, yeah.
umepata nafasi ya kuchuma matunda, ya kubeba maziwa,
Na umerudi. Ehe. Ndio.
Yeah.
ya kubeba asali,
Ndio.
Asali.
umekuja nayo, unaona?
Ndio. Eh.
Lakini hapo hapo hao watu warefu umewakuta, hao
Yes.
Yeah.
wanefili.
Mm-hmm.
Hapo hapo unasema kwamba wao wamekuona wewe kama panzi na wewe ndivyo ulivyojiona.
Yeah. Ndio.
Ina maana sasa wale watu walikuonaje wewe kama panzi wakati ulikuwa unawaogopa?
Yeah. Ndio.
Yes.
Kwanza umesema hatuwezi tukapigana nao.
Yeah, yeah, yeah.
Uliwasogeleaje mpaka wakakuona kama panzi?
Mm-hmm.
Unajua kuna watu wanatamani kufungua biashara,
Yeah.
Yeah.
lakini mtu anaambiwa hilo eneo hapo huwezi kufungua biashara.
Eh. Ni kweli kabisa.
Yaani kuna watu kwenye hiyo frame wameshindwa.
Yes, huwezi kuuza. Wameshindwa.
Wameshindwa, wameshindwa.
Wameshindwa, yeah.
Unaona? Mtu anaambiwa yani huwezi kwenda kufungua biashara pale, kuna watu wamefanya nini? Wameshindwa.
Wameshindwa.
Yeah, yeah.
Mtu anakuambia huwezi kumpeleka mtoto shule ya private kwa sababu ni gharama.
Ni gharama, yeah.
Yaani mtu anaanza kukuogopesha.
Yeah.
Lakini kwenye hizo shule kuna watoto wanasoma, kuna
Yeah.
Yeah, yeah.
watu wanapeleka watoto, unaona?
Yes, yes.
Yes.
Yaani kuna watu wanakupa habari mbaya. Wewe umefikisha miaka 40, waliofikisha miaka 40 hawawezi kuzaa.
Yeah.
Lakini sisi tuna watu wangapi wameweza kuzaa kwenye Biblia?
Yeah, yeah.
Tuna wakina Elizabeth walizaa.
Yeah.
Yeah.
Tuna mpaka waliozaa bila hata kutumia mimba ya bila kutumia mbegu za wanaume, ambao ni Mariamu aliweza kuzaa kimiujiza.
Mm. Ya wanaume. Yeah. Yes.
Tuna mama yetu Sara aliweza kuzaa akiwa na umri mkubwa kabisa, na mpaka zile siku za wanawake zimefanya nini?
Kuzaa zimekata kabisa.
Kata.
Zimekoma, lakini bado akaweza kufanya nini?
Yeah. Akashika mimba.
Akaweza kuzaa. Wewe unasema kwamba una umri mkubwa, huwezi kuolewa. Ni wao ndio waliokupa. Nani aliyekupa hiyo habari?
Bari.
Yes.
Nani aliyekupa?
Yeah.
Kwa hiyo tunaye nabii ambaye kama Kalebu alivyosema kwamba hapana,
Yes.
Ndio.
tutawapandia huko huko, na nabii atawapandia huko huko.
Amen.
Amen.
Wao walitamka maneno na nabii atatamka nini?
Maneno.
Neno.
Maneno.
Naomba tumkaribishe tena mwana wa nabii, tutarudi tena.
Yeah. Amen. Amen. Mtazamaji wetu, mambo ni mazuri sana.
Yeah.
Najua mambo yanazidi kunoga. Na katika operation hii hapa ya wiki hii hapa usipange kukosa.
Yeah.
Nadhani kabla ya kumkaribisha dada pale, wakati huu hapa kuna namba za kupiga ili pia kwa ajili ya mawasiliano, ili uweze kufika mahali hapa, uweze kushiriki operation ili pia uweze kufunguliwa.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Namba za kupiga ni 0672 20 30 88 na 0753 58 86 26.
Amen. Mm-hmm. Mm. Mm.
Na namba hizi hapa za kupiga ukitazama kwenye TV kwa juu utaziona.
Yeah. Yeah.
Chukua kiutaratibu, piga simu na mhudumu wa nabii atakuelekeza mpaka utafika mahali hapa na utafunguliwa.
Na tutakupokea vizuri.
Na tutakupokea vizuri sana.
Yeah.
Tuna upendo.
Sana.
Mm. Amen.
Mgeni kama unatoka mbali, tutakuendelea mazingira wapi pengine ufikie.
Yeah.
Umeelewa vizuri
Yeah.
Mm.
eh? Yaani katika mazingira yote tutakuwa pamoja na wewe.
Yeah.
Yaani utajihisi ni kama uko mbinguni lakini ni duniani.
Duniani.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Amen.
Yes, lakini pia kuna mtu ambaye pengine uko mbali na ukiangalia mazingira kwamba nikienda nauli ya kunipeleka, nauli ya kunirudisha, sawa?
Mm. Mm.
Mazingira nitakapofikia, pengine ukiangalia kiwango chako cha pesa bado hakipo sawa na unatamani kufika lakini bado, basi fanya kitu kimoja, utatuma sadaka ya twende tukamuone nabii.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni
Mm.
Amen.
sadaka ambayo inamsababisha nabii mwenyewe akupigie simu.
Mm.
Yaani unapotuma sadaka, nabii anakupigia simu na anakuhudumia huko huko uliko.
Mm. Mm.
Kama jinsi ambavyo unavyotazama kwenye TV, watu wanatabiriwa, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Jukumu lako ni kuwa na imani tu.
Mm.
Kwa sababu kama mtu anafika mahali hapa ni mgeni ametoka nje za nchi, umeelewa?
Yeah. Wengi.
Wengi tu wametoka wengine mikoani, ndio kwa mara ya kwanza wamefika mahali hapa.
Yeah.
Mm.
Lakini nabii anaona maisha ya mtu na anamwambia mtu vitu vyote ambavyo vinamuhusu.
Yes. Mm.
Basi kwako isikuingizie hofu ya kwamba pengine niko mbali,
Mm.
Yeah.
nabii ataonaje maisha yangu?
Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Cha kufanya wewe tuma sadaka, alafu kuwa na imani.
Mm.
Nabii akisha kupigia simu, yeye ni Roho wa Mungu ndo anamuongoza na atakwambia mambo ambayo utabaki unayashangaa.
Mm. Mm.
Na unajua ni mtazamaji mzuri sana ambaye pengine endelea kufuatilia, utakuja kuona watu wanashuhudia kwamba mimi nilikuwa mkoani, lakini nabii amenipigia simu akanitabiria na ameniambia mambo ambayo nikashangaa.
Mm. Yeah. Mm. Yes.
Kashangaa.
Na hata kuna wengine pia hawaishi tu mkoani, wanaamua kuchukua mpaka maamuzi ya kufika mpaka mahali hapa, kwa sababu alichokiona wakati akiwa yuko mkoani kimemshangaza, kimempa nguvu hata ya kuja mahali hapa.
Mm. Kabisa. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo utatuma sadaka ya twende tukamwone nabii.
Mm.
Kiwango ni kuanzia shilingi 50,000, Hapo na kuendelea, lakini kuanzia shilingi 50,000. Kama una hiyo 50,000 anzia hapo, lakini kama unayo zaidi unaweza ukatuma kuanzia hapo ya 50 na kuendelea. Na namba ya kutuma utatuma katika namba ya M-Pesa ambayo namba ni 0763 191921, 0763 191921.
Yeah.
Lakini pia namba ya kutuma sadaka ukiangalia kwa chini kwenye screen kuna namba za kutuma sadaka pale. Chukua kiutaratibu alafu utatuma. Na unapotuma utawasiliana na mhudumu wa nabii pia, na taarifa zako zitafika kwa nabii, alafu pia atakupigia simu. Na kwa wewe ambaye pengine umekwisha kutuma sadaka yako na bado nabii hajakufikia, hajakupigia simu, endelea kuwa na moyo wa uvumilivu. Endelea kuwa na moyo wa imani, kwa sababu nabii watu ni wengi sana wanatuma sadaka. Ujue hii TV inatazama duniani kote.
Kote.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Yaani hapa nabii anahudumia wa China, Wahindi, watu kutoka South Africa,
Mm.
Wazungu, wa Kongo.
wazungu, anahudumia watu wote wa Kongo, watu kutoka sijui wapi India. Yaani watu wote, watu wote, watu wote. Anahudumia mahali hapa. Yaani kama akipiga mtu wa Kiindia, yaani nabii hapa amejipanga, yuko vizuri vizuri kabisa. Huduma unapata, umeipata vizuri.
Yeah, yeah.
Kwa sasa kama bado hujafikiwa, ni vizuri sana uwe na moyo wa uvumilivu.
Yes.
Nabii lazima atakufikia tu.
Yeah.
Amen.
Na ujue pia mwenye moyo wa uvumilivu huyo ndio mwenye imani pia.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Kwa sababu hata pia akipigiwa na nabii simu, nabii akamtamkia tamko kwamba nimekuponya. Anaamini kwa sababu gani? Ameanza kuona uvumilivu kwenye kusubiria wakati wa
Yeah.
Yeah.
kusubiri nabii ampigie simu.
Yes, na
Yes.
Utaka uongee kitu labda.
yeah, yani kuna ile kwa mfano kukiwa na operation kama hii, unasema mimi siwezi kufika kazini, nimebanwa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Unajua watu tukiwa tunaumwa, ukienda hospitali unategemea dokta akutibu, lakini utalipa hela ya kumuona daktari, utalipa hela ya vipimo, utalipa hela ya nini.
Ndio. Yeah. Ndio.
Na watu wengine hata sio kwa madaktari, wengine wanaenda mpaka kwa waganga,
Yeah.
Yes.
wanatumia hela nyingi, lakini mwisho wa siku hawaponi.
It's true.
Yeah.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo unavyokuwa na operation kama hii, wewe unapotuma hiyo sadaka ya twende tukamuone nabii kuanzia shilingi 50,000, hiyo nabii atakupigia simu, ataongea na wewe.
Yeah. Amen.
Lakini kama unasema mimi sina hiyo shilingi 50,000, lakini nataka nijiconnect na upako, basi wewe utatuma kiasi chochote, utajiconnect na nini?
Yes. Na upako.
Na upako. Kwa hiyo ukituma chini ya 50,000, nabii hatapiga simu.
Yeah. Yes.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Yeah.
Ukituma chini ya shilingi 50,000, nabii hatapiga simu, kwa sababu lazima kuwa na ile sehemu yoyote kunakuwa na limit.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Usipokuwa na limit sasa nabii atazidiwa
Yeah.
Mm.
na watu ni wengi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe na hii unayotuma ni sadaka ambayo inasaidia vipindi kama hivi kuruka hewani.
Yeah, yeah, yeah.
Yes.
Kwa sababu unavyoona sisi tumekaa hapa, unapoangalia hiyo TV kuna gharama.
Yes.
Sisi tuko hapa tumetumia kamera ambayo ina gharama.
Yes.
Tuko kwenye jengo ambalo lina gharama na vitu vingine vingi.
Yes.
Kwa hiyo hiyo sadaka yako unavyoituma kwa nabii, nabii pia atakutamkia neno.
Yeah. Amen.
Yes.
Kama kuna maneno mabaya yalikuwa yametamkwa kwako, kama kuna taarifa mbaya atazifuta.
Mm. Mm.
Amen.
Umetamkiwa una kansa, atafuta.
Amen.
Amen.
Umetamkiwa una ukimwi, anafuta.
Amen.
Umetamkiwa una kisukari, anafuta.
Amen.
Amen.
Chochote kile ambacho umetamkiwa, haupandishwi cheo, utaka upandishwe cheo, utapandishwa cheo.
Yes.
Amen.
Amen.
Lakini hapo kama kuanzia shilingi 50,000, nabii atakupigia simu.
Amen.
Na uhakikishe ukishatuma hiyo sadaka, simu yako iwe hewani.
Amen.
Amen.
Usije ukaacha simu yako haiko hewani.
Iko hewani.
Kama unasema jamani, mimi 50,000 sina, lakini na mimi nataka hiyo neema. Sasa tunasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini?
Wenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Na wenye nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe tuma sadaka yoyote, tamka neno, sema mimi 50,000 ya kuongea na nabii sina, lakini mimi nina imani.
Yes.
Yes.
Hii shilingi 10,000 ninayo, hii shilingi 20,000 ninayo, hii shilingi 30,000 ninayo, natuma sadaka yangu.
Mm. Mm.
Yes.
Nabii anapoenda kuanza operation, na mimi navuka.
Amen.
Amen.
Kila maneno yanafutwa,
Yes.
Amen.
kila neno litafutwa, na naenda kuanza upya.
Amen. Upya.
Yeah.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Nadhani leo tumeliweka sawa.
Amen.
Karibu mtumishi.
Asante mtazamaji wetu, nadhani maelezo yamejitosheleza vizuri.
Yeah.
Fanya hivyo ili uweze pia kubarikiwa. Kumbuka operation ya wiki hii inasema who told
Told you.
Told you.
you?
Ni nani aliyekuambia?
Ni nani aliyekuambia?
Yeah.
Ndiyo operation ya wiki hii, ndiyo operation ya wiki hii.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa twende kwa dada Melina.
Yeah.
Amependeza.
Yeah. Mwana wa nabii huyo.
Asante, asante, asante.
Mwana wa nabii. Amen. Watazamaji wanatamani kusikia neno kutoka kwako, na hasa katika operation kubwa hii ambayo inaendelea wiki hii hapa
Amen.
Mm.
na mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi. Labda katika operation ya wiki hii hapa, unawaambia nini na pengine watarajie nini?
Mm.
Karibu sana.
Mm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kile kitu ambacho nataka kuwashauri watazamaji ni kwamba wasikose katika hiki kipindi, wao wanafuatilia kwa sababu tumeona mengi yanayotendeka hapa, yanayofanyika hapa, na nabii anapotamka neno kwamba ametoa tamko la kwamba la wiki hii kwamba who Told you.
Amen. Amen. Yeah.
Ni nani amekwambia? Kwa hiyo natakiwa ujishauri kwamba ni nani amekwambia wewe una kansa?
Mm.
Ni
Yes.
Yeah.
nani amekwambia wewe una ukimwi?
Amen.
Mm.
Ni nani amekwambia wewe matatizo haya hayaishi,
Yes.
Mm.
hayawezi kuisha?
Mm.
Tunaye mtumishi wa Mungu hapa ambaye amekuwa katika, yaani amekuwa kama Kalebu.
Amen.
Mm.
Amekuwa kama Kalebu kwamba atatufikisha wapi?
Yeah.
Kanani yetu.
Atatufikisha Kanani yetu.
Mm.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usikose kufuatilia kipindi hichi ili uweze kufika pale ambapo unapopahitaji.
Mm.
Amen.
Amen.
Amen. Barikiwe sana mtazamaji wetu, umesikia maelezo mazuri kabisa kutoka kwa Melina.
Yeah.
Eh?
Mm. Mm-hmm.
Yaani ujue iko hivi, wiki hii hapo usipange kukosa.
Hamna kukosa.
Hamna kukosa.
Hakuna kukosa.
Yaani wiki hii inaitwa ni changu ni changu. Umepata vizuri?
Na chako ni changu.
Na chako ni changu.
Na overtake.
Yeah. Mtazamaji wetu, ni wiki ya baraka sana na The Sniper ni Flashed amejipanga vya kutosha.
Yeah.
Amen.
Amen.
Ambapo wiki hapo unakwenda kujazwa.
Mm.
Zile taarifa njema.
Mm.
Walikutamkia kwamba uzai, anakutamkia unakwenda kuzaa.
Mm. Mapacha.
Na mapacha. Unajua pia tamko la nabii ni sheria.
Eh. Mm.
Ndio.
Sheria.
Tunakuja kuona hapa nabii atamka nimefuta ukimwi, unafutika.
Mm.
Yes.
Unafutika.
Umeelewa vizuri? Na hata pia mtazamaji wetu ujue utakwenda kuona shuhuda muda si mrefu.
Yeah. Yes.
Jinsi ambavyo nabii amewatamkia watu.
Yeah.
Baada ya kutamka nimefuta, ikatokea.
Nimefuta. Mm. Mwingine alikuja kwa nabii akasema kwamba
Yes.
Ndio.
nataka mtoto.
Yeah.
Akapewa mtoto.
Yeah.
Baada ya kwenda kwenye ultrasound, yeye alikuwa anataka wa kiume.
Yeah.
Ya kwenda kwenye ultrasound akaambiwa mtoto ni wa kike.
Wa kike.
Afu ni taarifa alipewa.
Na ni taarifa alipewa. Nabii akamwambia okay, umeambiwa ni mtoto nini? Wa kike.
Wa kike,
Ndio.
Na wewe unataka mtoto gani?
wa kiume.
Wa kiume. Nimembadilisha jinsia.
Nimebadilisha.
Na nabii akambadilisha.
Akambadilisha.
Akambadilisha na mtoto aliyekuja wa kiume.
Yes. Wa kiume.
Wa kiume.
Yeah.
Mtazamaji wetu tunakuja kuona kwamba ujue baba yetu amepewa neema ya kubadilisha.
Yeah.
Na tukikwambia kwamba ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu haswa haswa.
Yes.
Ujue ni Mungu peke yake ndiye aliyefanya uumbaji kwa kutamka.
Yes.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na ili pia mtumishi aweze kuwa ni sababu ya kuleta mabadiliko katika maisha yako, lazima kwanza Mungu awe ndani yake, kwa sababu Mungu yuko ndani yake ndipo anapotamka jambo linatokea.
Mm. Yeah.
Ndio.
Linatokea.
Inatokea.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Yes, mtazamaji wetu, tuendelee kwa sababu pia ya muda wetu na tuko kupasha mambo makubwa na mazito.
Mm.
Ni muda mchache sana lakini ulioshiba.
Mm. Mm.
Niko pembeni hapa na Pastor, Pastor John, umependeza.
Amen.
Asante sana.
Umependeza sana.
Asante.
Amen.
Amen.
Pastor, karibu sana. Na wiki hapa tuko na operation hiyo ya Who Told You.
Yes.
Yeah.
Ni nani aliyekuambia?
Asante sana.
Mm.
Watazamaji wanatamani kusikia neno kutoka kwako na wanatamani kujua, hivi nikifika pale madhabahuni, kuna mambo gani nitakwenda kuyapata, au katika operation hii ni nini kitakwenda kutokea, na nabii pengine atakachonitamkia pengine kitakwenda kufanya nini katika maisha yangu.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Karibu sana Pastor.
Amen.
Asante.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, niko hapa kukwambia kwamba kwenye madhabahu hii ni mambo makubwa na makuu yanatokea.
Amen.
Na taarifa mbaya ambayo imetoka kwa binadamu isikupe wewe hofu na kukunyima amani.
Amen.
Kwa sababu Mungu ndiye aliyebeba hatima yako na sio binadamu. Mungu ndio mwenye kauli ya mwisho juu ya maisha yako.
Yes.
Na mtumishi wa Mungu Prophet Joshua Makondeko, Mungu anamtumia sana. Na
Sana sana
Amen.
Mungu atamtumia kufuta taarifa mbaya zilizopo juu
sana.
Amen.
ya maisha yako na kuwa
Amen.
Amen.
taarifa nzuri.
Amen.
Taarifa mbaya ni zipi?
Mm.
Kukosa mafanikio ni taarifa mbaya.
Taarifa mbaya.
Yes.
Magonjwa ni taarifa mbaya.
Mbaya.
Yes.
Kukataliwa ni taarifa mbaya.
Mbaya.
Yes.
Umaskini ni taarifa mbaya.
Mbaya.
Kutokuolewa ni taarifa mbaya.
Mbaya.
Kukosa kibali ni taarifa mbaya.
Mbaya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Prophet Joshua Makondeko yuko hapa kufuta taarifa zote mbaya juu ya maisha yako na kuwa taarifa nzuri.
Yes. Amen.
Yeah.
Amen.
Amen.
Amen. Watazamaji, mambo ni mazuri na ujue kuna ile unasikia mpaka unasikia utamu kwenye mate.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Natamani irudie.
Unatamani irudiwe.
Yaani mimi ninachokitamani ni watu waweze kuelewa neema iliyoko kwa Prophet Joshua Makondeko.
Ndio.
Yes.
Yaani hicho ndio kitu ambacho natamani hasa Watanzania waweze kuelewa neema iliyoko kwa huyu nabii wa Mungu ambaye anaitwa The Sniper One, Prophet Joshua Makondeko.
Amen. Amen.
Yaani kuna namna ambavyo Mungu ameachilia karama ndani yake,
Yeah.
Yeah.
na kuna sometimes anaweza akatamka kitu kwa utani.
Yeah.
Yeah, na kikatokea.
Yaani unajua anaweza akawa na sisi tu,
Natamka.
Yeah.
anaongea kwa utani, alafu anacheka anapasha na wewe, alafu wewe unaenda kumiliki hela hiyo.
Yeah.
Yaani unajichekea tu unasema
Yeah.
Yes.
ukitoka hapo unafika nyumbani unashangaa pesa zimeingia
Pesa, yeah,
Zimeingia kimiujiza.
kimiujiza.
yes.
Unaona? Kwa hiyo kuna neema ambayo anayo. Nilikuwa naangalia hapa mtumishi wa Mungu, tunarudi huko huko pia tutarudi, lakini nilikuwa naangalia Wafalme wa Pili mlango ule wa pili, ule mstari wa 20.
Ndio. Amen, amen. Amen.
Ambako nabii Elisha naye alienda kuponya mji wa Yeriko, ambako mji wa Yeriko nao ulitamkiwa neno.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa na taarifa mbaya kwamba ule mji una laana, ule mji unazaa mapooza, ule mji ni mji ambao hauwezi kutoa kitu chochote kikafanya nini,
Amen. Yeah.
Ikalika.
kikaonekana.
Yeah.
Lakini baada ya nabii kufika, unasikia wanasema kwanza ule mstari wa 19, Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 20, neno la Mungu linasema, ngoja tuanzie mstari wa 19.
Ndio. Amen.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri.
Yeah.
Yaani tunarudi kama kule,
Yes.
Kama kule mzuri.
wanasema mji ule mzuri. Yaani ni kama mtu anavyoambiwa wale watoto ni wazuri lakini hawaolewi,
Ni wazuri lakini
Haolewi, yeah.
wale watoto wana akili lakini ikifika kipindi cha mtihani
Lakini hawafaulu.
Ana unafeli.
Yeah.
yaani ni taarifa tu zinakuja. Yaani sasa tuko na nabii wa Mungu kufuta hiyo lakini.
Amen.
Lakini
Unaona, mstari wa 19 unasema ya kwamba watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini
Aonavyo.
Lakini
ukishaona mahali pana lakini,
Lakini
lakini
unaona, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa nini? Mapooza.
mapooza.
Mstari wa 20 akasema, nileteeni chombo kipya, mtieni chumvi ndani yake.
yeah.
Wakamletea.
Mm.
Sasa ishu sio chumvi na ishu sio kutiwa maji.
Ndio. Ndio.
Yes.
Manabii wote wanatumia vifaa vya kiroho.
Yeah.
Yaani hiyo ni kanuni.
Yeah, kanuni kabisa.
Hata Yesu mwenyewe alitumia vifaa vya kiroho. Ndio maana utakuta alitumia mate,
Yes, it's true.
Mate.
utakuta alitumia udongo, utakuta alitumia tope.
Yes.
Yaani Yesu huyo huyo, na unakuta saa nyingine anamwambia mtu pamoja na kwamba amemtia mate na nini, lakini anamwambia nenda kajichovye kwenye mto.
Yes. Yes.
Unaona?
Yeah.
Pamoja na kwamba alimfufua Lazaro, lakini bado anaita watumishi wa Mungu anamwambia mimi nimekwisha kufufua, nyie mfungueni sanda.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajiona we ni mzima lakini umefungwa sanda, na wakufungua ni nani?
Yes. Yeah.
Ni nabii.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo issue sio kuletewa chumvi. Mstari wa 21, akatoka nabii huyo akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Ndio. Mm.
Sasa issue sio kutupa, issue ni hapa panakokuja sasa.
Ndio.
Akasema, ina maana yeye kuna taarifa zilikuwa mbaya, yeye anatamka taarifa nzuri.
Akasema baya njema, okay.
Unaona? Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko kufa wala kuzaa nini?
Ndio. Haya, yes.
Mapooza.
Mapooza.
Pale maji yakapona.
Amen.
Mm.
Unaelewa?
Ndio.
Hivyo yale maji yakapona hata leo sawasawa na neno.
Neno.
Sisi tunaelewana?
Na, yes.
Sawasawa na nini?
Na
Na
Na neno.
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 Neno la nani?
La.
Nabii.
Yes.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Hivyo yale maji yakapona hata leo sawasawa na neno la Elisha alilofanya nini? Alilolinena.
Yes.
Tunaona pia Eliya alinena neno akafunga mvua.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yaani kuna namna ambavyo manabii wamepewa neema ya kipekee, lakini sio manabii wote wenye nguvu ya kuweza kufuta habari mbaya.
Yes.
Yes.
Nabii wa kuweza kufuta habari mbaya ambaye sisi tuna ushuhuda ni the sniper one.
Ndio. Yeah.
Sawa? Mimi nilifika hapa, mume wangu alikuwa akakatwe mguu,
Yes.
Yeah.
lakini alipofika hapa akauangalia mguu akasema huu mguu haufanyi nini?
Haukati.
Hautakatwa.
Haukatwi.
Na mguu haukufanya nini?
Haukukatwa.
Haujakatwa.
Yeah.
Mpaka leo mume wangu anafanya nini? Anadunda, anatembea.
Anatembea.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu wanakutamkia maneno mabaya.
Ndio.
Kuna namna ambavyo watu wanakupa taarifa.
Mm.
Wewe dada, mume wako alikutamkia taarifa mbaya, akakwambia kwamba wewe sio mwanamke mzuri, akakwambia wewe mwanamke haufai, akakwambia hata ukiachana na mimi hamna wa kukuoa.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mwingine ni mchumba alikutamkia habari mbaya, akasema wewe hautakaa uolewe, umeachana na mimi hautakaa uolewe.
Mm.
Kuna maneno yametamkwa na mpaka leo yale maneno yanakutesa.
Mabaya.
Ndio.
Maneno yamekupa pressure. Kuna wanawake wametamkiwa habari mbaya,
Yeah.
Ndio.
wamejikataa, hawajipodoi, hawavai vizuri kabisa pasta.
Eh. Mm. Wamejikatia tamaa kabisa. Mm.
Yaani wamekata tamaa, yani mtu amefika mahali yani anajiona kama yeye sio binadamu tena.
Hafai.
Unaona, mtu amekatia tamaa watoto wake kwa sababu kuna mtu alipeleka habari mbaya.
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 Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Naomba nirudishe kwako mwinjilisti.
Amen. Mtazamaji, nimejifunza kitu hapa ya kwamba kuna neno lakini.
Yeah.
Mwinjilisti Erasto, kuna binti fulani nimemuona. Ana shape yuko vizuri. Lakini
Lakini yule dada
Lakini
sasa unataka
unataka kumuoa ni mzuri.
huwezi.
Sio mwezi, ni mzuri, lakini yani kuna neno
Lakini
lakini
linalokuja pale mbele. Unaona yule dada yani unamuona amesoma sana, lakini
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 kwa hiyo hiyo lakini maana yake inafuatana na habari mbaya.
yes.
mbaya.
Mbaya.
Yes.
Umeona?
Na ujue iko hivi baba na bibi ameshatufundisha, anasema hivi sasa hivi kwamba neno moja baya lina nguvu ya kuharibu mema 1000.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Unajua hata kujenga nyumba pia ni kazi.
Yes.
Kazi.
Lakini kwenye kuibomoa ni nyundo hiyo moja tu.
Mm.
Moja.
Moja.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa mtazamaji unakuja kuona kwamba taarifa mbaya ambayo umeletewa.
Mm. Nimependa hapo mwinjilisti. Kujenga nyumba?
Kujenga nyumba ni kazi sana.
Kazi sana lakini
Eh.
Ila kwenye kuibomoa ni nyundo
kubomoa
Nyundo?
hiyo moja.
moja.
Wana wa nabii.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba pengine inawezekana biashara yako umeanza kuisotea, kutafuta mtaji, kutafuta eneo la biashara, umepata kwa shida, umefungua, lakini taarifa moja tu
Mm. Yeah. Mm. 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 Mbaya.
Mbaya.
mbaya ikaua kila kitu.
Haya.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Na ni mpaka pia umpate mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa na mamlaka kwenye kinywa chake, atakuwa na uumbaji kwenye kinywa chake, akwambie neno ambalo litakukaa ndani ya moyo, halitapotea, ambalo hilo neno sasa litakuwa ni sababu ya kukuimarisha hata kama ukikutana na maneno mengine yashindwe kwa sababu ya neno hilo
Mm. Yes. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Mm.
Moja
Moja
la nani?
la
la nabii.
La nabii.
nabii.
Mhm.
Mtazamaji wetu, nataka tupigie kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26.
Mm. Mm. Mm.
Hizi ni namba za kupiga na utawasiliana na mtumishi wa nabii, mwana wa nabii, atakuelekeza utafika mpaka mahali hapa.
Yeah.
Kumbuka ni operation ya wiki hii.
Yeah. Yes.
Who told you?
You.
Ni nani aliyekuambia?
Nani aliyekuambia hiyo taarifa mbaya?
Yes, nani aliyekuambia hiyo taarifa mbaya?
Mm.
Kwa hiyo jitahidi sana, namba ya kutuma sadaka ya Twende Tukamwone Nabii ni 0763 191921.
Mm.
Hiyo ndio namba ya kutuma sadaka.
Mm. Yes.
Kama pengine au unatamani nabii akupigie simu na akuhudumie huko huko ulipo.
Au ujiungamanishe na operation.
Yes, au jiungamanishe na operation ya wiki hii hapa, au pia kwa ajili ya kusupport TV, yes, au kusupport huduma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sadaka yako inapofika mahali hapa, wakati wengine wanafunguliwa, na wewe pia Mungu anakuona.
Mm. Yeah. Anakuwa anakufungua.
Amen.
Anafungua.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Amen.
Alafu pia kuna kitu kingine nikajifunza kuhusiana na habari ya wanawake wawili, Penina na Hana.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaelewa vizuri?
Mhm.
Penina na Hana.
Na Hana.
Umeelewa vizuri?
Mhm. Yes.
Tunakuja kuona kwamba Penina alikuwa na watoto.
Mhm. Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini Hana alikuwa hana nini?
Mm.
Watoto.
Mtoto.
Alikuwa hana watoto. Unaelewa vizuri?
Mhm.
Sasa tunakuja kuona kwamba Hana yeye alikuwa kwanza hateteleki na taarifa za kutoka kwa Penina na yale maneno ya kashifa.
Mm. Mm. Na yale maneno ya kashfa.
Kashfa.
Mm.
Unapata vizuri
Yeah.
Ndio.
ya kwamba ujue mwanamke akiingia kwenye ndoa alafu akakosa uzao anaanza kuwa na hofu.
Mm. We, so hofu.
Inaumiza.
Imagine ameingia kwenye ndoa, kakosa uzao, alafu ana mke mwenzake. Hey, hiyo ngoma ni nzito.
Ni nzito.
Nzito.
Sasa tunakuja kuona kwa mwanamke Hana yeye, nimependa wakati tunasoma habari zake, hakutishika na maneno ya Penina.
Eh. Mm. Yes.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Yeye akajua kwamba yupo Mungu aliye juu.
Yes.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Yupo ambaye naweza nikajimimina mbele zake.
Yes.
Yeah.
Yupo ambaye anaweza akanipa taarifa ya uzao.
Mm.
Yes.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Akajua kwamba nikimbilie wapi.
Mm.
Hakutishika na maneno ya Penina, bali aliangalia kwamba Bwana ndio anaweza akanipa mtoto.
Mhm.
Akafanya.
Yes.
Yes.
Unaelewa vizuri? Alijua ni wapi atafute taarifa itakayomfurahisha.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Madhabahuni.
Madhabahuni.
Mhm.
Alijua ni wapi mimi pa kwenda kumimina machozi yangu. Unajua kuna iko hivi, kuna watu wengine leo hii wanajikuta ni kwamba hata machozi yao wanalia mahali ambapo sio sahihi.
Mm. Sio sahihi.
Sio sahihi.
Unaelewa vizuri?
Namlilia mpenzi.
Wanamlilia mpenzi. Unaelewa vizuri?
Mm. Mm.
Na kwa sababu umemlilia
Badala ya kumtafuta Mungu.
Baada ya kumlilia Mungu.
Badala ya kumlilia Mungu, unaelewa vizuri?
Eh, eh.
Sasa wewe umemlilia mpenzi, alafu bado unakuta kwa sababu ameshasema anazidi
Mpenzi anazidi kukuumiza.
Kuumiza.
kukuumiza.
Baada umlilie Mungu atakupa mpenzi anayekufaa.
Umlilie Mungu, yeye anakupa anayekufaa, au
Yes.
Yes.
kama sio mwingine anaweza kambadilisha yule.
Yes.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Eh.
Kwa sababu kuna mwingine moyo ukishatoa umetoa.
Eh.
Unaelewa vizuri? Mimi simwachi, ni huyu huyu tu.
Mwinjilisti, kuna ushuhuda mwingine.
Ndio. Ndio.
Eh.
Kuna yule baba alikuja amevimba tumbo na
Ndio.
Mm.
miguu ile.
Mm.
Unakumbuka neno ambalo aliloambiwa na daktari ya kwamba wao wamefikia mwisho.
Mm.
Mwisho, yes, mzee kutoka Kongo eh.
Mwisho.
Yeah, anaitwa nini?
Mm.
Bongo.
Mwamba.
Ah, Mwamba,
Mwamba,
Mwamba.
Mwamba.
Yeah.
ya kwamba kule madaktari wamefikia mwisho,
Okay.
Eh.
lakini yeye hakusikiliza yale maneno aliyoambiwa ile, lakini
Mm.
Lakini
akajikuta kwamba ameambiwa sijui aliangalia kwenye TV sijui ni redio,
Mm. Kwenye TV.
kwenye TV.
baadaye akafanyaje?
Akaja.
Kufuatilia akaja.
Kaja.
Akaja, yes.
Lakini angekuwa amefuatilia lile neno la lakini yale madaktari waliomwambia, ina maana angekufa.
Mm. Angeisha. Yeah.
Na pia ushuhuda huu hapa tunakwenda kutazama muda si mrefu.
Yes.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Tunakuja kuona hata mzee yule pale anashuhudia Kwamba hata mke wake pia anathibitisha.
Mm. Yeah.
Unaelewa vizuri ya kwamba ni kweli madaktari wameona kwamba ukitembea
Mm. Mm.
Mm.
Ukitembea.
Ukitembea wewe kama wewe.
Yani sisi sio madaktari.
sisi
Sio
Sio
madaktari.
Yeah.
madaktari.
madaktari.
Ni taarifa.
Mbaya.
Ni taarifa mbaya.
Ila binafsi nimpe hongera yule mzee kwa sababu mpaka daktari anakuambia kwamba kama ukitembea
Mm. Ukitembea.
Mm.
sisi sio madaktari.
Yeah.
Lakini akajua kwamba ni wapi pia nikimbilie.
Yes.
Akaja kwa The Sniper One Flash ya radi.
Yeah.
Akapata taarifa nyingine.
Nyingine kabisa.
Unakuja kwanza alikuja amevimba tumbo.
Yeah, hawezi
Mm. Na
Unaelewa vizuri?
kutembea.
Hawezi kutembea.
miguu.
Hata shati alifunga.
Hata t-shirt alifungi.
Mm.
Lakini tunakuja kuona kwamba nabii
Mm.
Alifuta taarifa.
alifuta taarifa
Taarifa mbaya.
Yes.
ya ule ugonjwa.
Yeah.
Lakini unakuja kuona pia mzee anashuhudia jinsi ambavyo Mungu amemuonekania.
Mm.
Yes.
Yeah.
Yes, mtumishi pale alichomekea ushuhuda huu hapo.
Mm.
Nilikuwa naelezea habari ya Penina na Hana. Tunakuja kuona pia Hana ile katika kumlilia Mungu kila itwapo leo.
Mm. Mm.
Tunakuja kuona Mungu akafanyaje?
Akaona.
Akamkumbuka.
Lakini unajua kwa nini alikumbukwa? Alikumbukwa kwa sababu alikumbuka kutoa sadaka.
Yes.
Sadaka. Yes.
Unajua eh?
It's true. It's true.
Alikumbuka nini pastor?
Sadaka.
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 Alikumbuka sadaka.
Sadaka.
Aliomba, akaomba, akaomba, akaomba.
Yes.
Akafika mahali akaona hii ngoma nzito.
Nzito.
Zito.
Hapa cha kufanya Mungu anapenda nini? Sadaka.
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 Sasa mimi hata kama sina hela, sina chochote, mimi Mungu nipe huyo mtoto, nitakupa, nitamtoa madhabahuni
Amen. Tamtoa madhabahuni.
Yeah.
akutumikie.
Akutumikie.
Akamtoa madhabahuni.
Akamtoa madhabahuni.
Unaona? Pale tu aliposema kwamba nitakutolea sadaka, ngoma ikajibu.
Ndio. Ikajibu.
Nabii akamtamkia neno Eli, akamwambia okay, nenda, haja ya moyo wako umepewa.
Eli. Umepewa.
Umeona? Yeah.
Akaenda kujuana na mume wake, mambo yakatiki.
Mambo yakatiki.
Yeah.
Kwa kumbe mtazamaji wetu, kwa namna hiyo ambayo mwalimu ametuambia kwamba kuhusiana na sadaka kwa habari ya Hana, kumbe hata wewe pia unaweza ukajiungamanisha sadaka yako yoyote.
Right. Mm. Unaweza ukajiungamanisha na sadaka. Mm. Yoyote.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Kama pengine hujafikia kiwango kwamba ni ya kwenda kumuona nabii, ukatumia tendo la imani.
Mm. Yes.
Unaelewa vizuri?
Mi natuma sadaka yeyote
Yeyote.
Yoyote.
kupitia hii operation maalum na The Sniper One.
Yes.
Maneno yote niliyotamkiwa mabaya yafutike na
Yafutike na
Yes.
yanafutika.
yanafutika.
Yes.
Utume sadaka yako mtazamaji wetu katika namba ya kutuma ni hiyo tu ya 0763 191921.
Yeah. Mm. Mm. 21.
Ingawaje pia kwenye TV kuna namba zingine ziko pale na zote ziko active, si ndio hivyo?
Yes. Yes.
Unaweza yes, utapewa maelekezo.
Kapiga tu simu utapewa maelekezo. Mm.
Tuma sadaka alafu itamkie neno ya kwamba mimi sadaka yangu hii maadam imefika kwa mtumishi wa Mungu The Sniper One, tayari haja ya moyo wangu fulani naipokea.
Yeah. Mm. Yes. Yes. Taarifa mbaya. Mm. Yeah.
Lakini pia zile taarifa mbaya zote zifutwe.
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 Yes.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Yeah.
Yes, Pastor Joan, najua kuna neno fulani ambalo unatamani uweze kuongea na watazamaji.
Karibu. Yes. Yeah.
Karibu sana uweze kusema nao kwa habari ya operation ambayo inaendelea wiki hii hapa.
Yes.
Mimi napenda kuambia watazamaji kwamba usiogope chochote kile.
Amen.
Kama ni umeenda hospitali, daktari akakwambia kwamba huwezi kupona kansa, lakini ukifika kwenye madhabahu hii Mungu atakupona.
Amen.
Mungu wa madhabahu hii hadanganyi na wala acheleweshi, anaponya hapo hapo.
Yes. Yes. Yes.
Shuhuda ni nyingi sana, watu wanafunguliwa.
Yes.
Yeah.
Amen. Na mtazamaji wetu, cha kufanya ni kimoja, fika mahali hapa.
Mm. Mm.
Ujue pastor alikuwa anaongea mahali hapa. Ujue pastor na ile kama anatamkia baraka, pokea baraka kama baba this.
Mm. Yeah. Atawatamkia, lakini mwisho, kwa sababu tuko na mchungaji mahali hapa, tutapata nafasi pia ya kuweza kuomba na wewe ambaye unatutazama, ili shetani asije akaweka kikwazo kwako cha kuweza kushindwa kufika mahali hapa
Yeah. Yes. Amen. Amen.
Yeah.
kwa ajili ya hii operation.
Yes, yes. Amen.
Tukimaliza maombi, pasta wetu anaitwa Pastor Joanna, ni mwana wa nabii, atakutamkia baraka ili Mungu aanze kwenda kutenda.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Unajua sisi ni kama Yohana Mbatizaji, tunatumwa tu kutengeneza njia,
Yeah, yeah. Kutengeneza njia.
Njia.
lakini anakuja mwenyewe mwenye operation yake, mwenye
Yes.
Yeah.
kufanya operation atakuja the sniper one mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tunamalizia na utaenda kuangalia zile shuhuda mbalimbali.
Amen.
Karibu mtumishi.
Amen. Watazamaji wetu, kumbuke tunapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Ubungo Riverside.
Yes. Yes.
Ukishafika tu hapa Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapa shule ya Atlas ulizia tu kanisani kwa The Sniper One, au kwa nabii wa Makombola, au kwa nabii Joshua Makondeko, au kwa mkunga mwenyewe.
Yes. Yes. Mm. Mm. Yes.
Ulizia tu majina hayo na utakuwa umefika. Ukifika mahali hapa, unaruhusiwa kuingia na tatizo lako, lakini hauruhusiwi kuondoka nalo.
Never.
Na ukumbuke hapa ni the City of Wonders.
Yes.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
The house of billionaires.
Ni mji wa maajabu, alafu ni the house of billionaires.
So billionaires.
Unaelewa? Yaani ni nyumba ya mabilionea,
Yeah.
Mm.
alafu ni gathering of eagles.
Of eagles.
Yaani mahali ambapo
Hatuamini katika
Katika
hatuamini katika
kushinda.
kushindwa kabisa.
kushinda, bali tunashinda
Kabla ya
Tunashinda kabla ya kushinda.
kabla ya kushinda.
kushinda.
Yes.
Yes.
Hapa tunasema kwamba, au kwa lugha nyingine tunasema hapa hii ni karakana ya kiroho.
Yes.
Mahali ambapo hatima yako inatengenezwa.
Yeah.
Yeah.
Mahali ambapo kesho yako inatengenezwa.
Yes.
Mahali ambapo ule uthamani wako unatengenezwa.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Ujue watumishi ni kwamba ujue watu walipofika mahali hapa walikuja ni hawathaminiki.
Mm. Kabisa.
Watu ambao Hata mtu wa pembeni akimwangalia hatamani tena sisi.
Usiseme watu, sema sisi.
Sisi.
Hey, yani jamani.
Sisi.
Usianzie kwa watu.
Sisi kwanza, mtazamaji wetu, tukija mahali hapa tutumie neno ambalo litakuwa ni gumu, lakini ndio uhalisia. Ilikuwa ni scraper.
Tumechoka.
Tumechoka. Yeah.
Wabibi sio wabibi, babu sio babu.
Unaelewa vizuri? Yaani bibi sio bibi, kijana sio kijana.
Yeah.
Yaani sura hazitamaniki, hazieleweki kwamba je, hivi imekaje kaje.
Yeah.
Lakini ukija kuona kwamba kwa mafuta ya Baba, kwa neema iliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu the Sniper One, tunazidi kutengenezwa kila itwapo leo.
Yeah. Mm. Yes.
Amen.
Tunazidi kuimarishwa kila itwapo leo.
Yeah.
Na hata pia ukitazama shuhuda mbalimbali ambazo watu wanashuhudia mahali hapa, unapata kuona kwamba mtu anapokuwa anaongea, anaongea kitu kutoka ndani.
Mm. Mm. Yeah. Ya moyo wake.
Unaelewa vizuri? Kutoka ndani ya moyo kwamba anakumbuka alikotoka, anatazama alipo, ana sababu za kumshukuru Mungu.
Yeah. Yeah. Yes.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Na ndio maana pia wengine pia wanalia kabisa na machozi.
Wanalia.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Mtu mwingine kabisa, hapana, siwezi kwenda kutamka tu mbele za Mungu kumshukuru bule bule.
Mm.
Ngoja nipeleke na sadaka.
Mm.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Wanakuja mahali hapa na sadaka. Yaani sasa hapana, kwa hiki ambacho Mungu amenitendea kutoka nchi mbalimbali, anakuja na sadaka.
Mm. Kutoka nchi mbalimbali. Mm.
Na hata kuna wengine pia bahati nzuri ni kwamba kwa neema ambayo iko ndani ya baba yetu Nabii The Sniper One Flash Radi, watu hadi kutoka nje za nchi, yani hawajafika mahali hapa.
Mm. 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 Yeah, lakini wanajiconnect.
Unaelewa vizuri? Lakini wanajiconnect na wanapokea miujiza huko huko, wanabarikiwa huko huko na wanatuma sadaka zao wakiwa huko huko kutoka nchi mbalimbali.
Yeah. Yes. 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 Yeah.
Mtazamaji, utapata kuona kwamba mahali hapa ni mahali ambapo kuna neema isiyo ya kawaida.
Yeah.
Na unajua unapokanyaga tu mahali hapa, mwanzo tumekuambia kwamba ni the city of wonders, ya kwamba ni mji wa maajabu, ambapo kitendo cha kukanyaga mahali hapa umekutana na baraka zako.
Mm. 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 Yes.
Yeah.
Kitendo cha kufika mahali hapa tayari, yani kile ambacho kilikuwa kimepotea katika maisha yako unapata.
Mhm. Unapata.
Yes.
Mm.
Yani mahali hapa ni mahali pa urejesho
Bila
Akishindikani kitu.
bila kuchelewa.
kuchelewa. Yeah.
Mm.
Umeelewa vizuri? Ni kwamba chochote ambacho kilikuwa kimepotea katika maisha yako kinafanyaje?
Mm. Kinapatikana.
Kinapatikana.
Yeah.
Kwa mtazamaji wetu, jitahidi sana uweze kufika mahali hapa. Mahali hapo utabarikiwa, mahali hapo utainuka, mahali hapo utashinda, mahali hapa utauona mkono wa Mungu wa The Sniper ni Flash Radi, nabii wa Makombola.
Amen.
Na wewe pia utakuwa ni mmoja kati ya wengi ambao watakwenda kutangaza habari njema za mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi.
Amen. Mm. Yeah. Yes.
Watumishi,
Amen.
Amen.
labda pengine niulize kuna la ziada pengine labda.
La ziada hakuna.
Ndio.
Kikubwa tu ni kuwaambia watu wasikose hii operation maalum na The Sniper One.
Amen.
Na kwa wale wanaotaka kuuliza kwamba operation hii basi inaanza lini? Inaanza siku ya Alhamisi.
Amen.
Kuanzia siku ya Alhamisi katika kanisa la Gathering of Eagles ambako tunapatikana Dar es Salaam, Ubungo, Riverside, nyuma ya shule ya Atlas.
Amen. Amen.
Ukitaka kufika kuna namba za simu ziko hapo ambazo ziko kwenye televisheni yako hapo, unaweza ukazipiga 0672 20 30 88 na 0753 58 86 26. Hizo ndo namba ambazo unaweza kupiga na ukasema kwamba naomba mnielekeze. Mimi natokea Tanga, mimi natokea Kigoma, mimi natokea Mbeya, mimi natokea Mwanza, naomba mnipokee. Of course kanisani kwetu hatuna sehemu ya kulaza watu, lakini tuna wahudumu ambao wana uwezo wa kukupokea na kuhakikisha kwamba umepata sehemu nzuri ya malazi, sehemu ambayo ni kulingana na uwezo wako wewe.
Yes.
Amen.
Ukitaka uwezo wa kawaida, uwezo wa juu, ni wewe hapo. Ukiamua kuja na familia yako, tutakutafutia pia sehemu ambao ni kwa gharama zako wewe utalala na utahudumiwa vizuri, na tutahakikisha kwamba kuna watu wakuja kukuchukua hapo unapolala na kukuleta kanisani, na kama utataka pia kurudishwa utarudishwa. Yaani usalama wako baada ya wewe kufika hapa kanisani utakuwa mikononi mwetu mpaka tena pale ambako utakapoondoka. Tunaona watu kutoka mikoa mbalimbali Tanzania na kutoka nchi za nje wanafika hapa kwenye hizi operation maalum na wanapokea miujiza yao. Watu kutoka Kongo, kutoka Malawi, kutoka Uganda, kutoka South Africa, watu kutoka Marekani, watu kutoka India wanafika hapa na wanapokea miujiza yao.
Yes.
Wewe uko Tanzania usichelewe, ni wakati wako wewe wa kuweza kupambania. Kwa hiyo fika mahali hapa kwenye operation maalum na The Sniper One. Inaanza siku ya Alhamisi. Muda ni kuanzia saa 9 kamili za jioni mpaka saa 11:30 za jioni.
Yes. Yes.
Operation inakuwa imeisha. Kwa hiyo itafanyika Alhamisi, itafanyika Ijumaa, itafanyika Jumamosi na kilele kinaenda kumalizika nini?
Yes.
Jumapili.
Jumapili.
Na hiyo Jumapili pia unakuwa na nyongeza ambayo nabii wa Mungu anakuwa amesema kwamba atavunja hali ya ugumu katika maisha yetu.
Maisha yetu, yes.
Yes.
Yaani ile hali ngumu ambayo unapitia, atahakikisha kwamba analainisha vitu.
Yoyote.
Yes.
Yeah.
Kwenye maisha yako ya mahusiano ni kugumu, analainisha.
Yeah. Amen.
Kwenye maisha ya uchumi ni kugumu, analainisha.
Analainisha.
Kwenye yani chochote kile, elimu yako ni ngumu, analainisha.
Analainisha.
Upatikanaji wa ada, analainisha.
Analainisha, yes.
Unahitaji sponsorship, analainisha.
Analainisha.
Yaani wewe unakuwa yani wewe ni kuserereka tu. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa nafasi yako muhimu wewe. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndio operation inakuwa inafanyika na baba yetu The Sniper One Flash ya Radi. Basi sisi tutaingia kwenye maombi, lakini mwisho wa maombi haya tuko na mchungaji mahali hapa ambaye ni mwana wa nabii, atakutamkia neno, na wewe ukifika neno lile linakuwa tayari limeshatengeneza njia. Kwa hiyo baba akija yeye anafanya ni kufanya nini?
Amen.
Ni kumalizia.
Anamaliza.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi, tutawaombea.
Amen.
Na wewe ambaye unatutazama, ingia kwenye maombi na sisi.
Yes.
Omba, mwambie Mungu operation inapoanza, naomba nisibaki kama nilivyo,
Mm.
Amen.
naomba nipokee.
Yes.
Amen.
Nabii anapokuwa anafanya operation, naomba nipokee.
Mm.
Na siku hizi za operation kuanzia Alhamisi tunakuwa live kwenye TV.
Mm.
Amen.
Wewe kaa live kwenye TV.
Yes.
Nabii akiweka mkono kwenye kamera, na wewe weka mkono wako.
Yes.
Yeah.
Una nguo yako weka, una picha ya mgonjwa weka,
Amen.
Weka.
una vyeti vyako weka, una dokumenti zako weka, chochote kile wewe weka kwenye skrini yako, na nabii wa Mungu anapoendelea kufanya operation, na wewe unakuwa unapokea.
Weka. Yes.
Amen.
Alhamisi tutakuwa live, Jumapili tutakuwa live.
Yes.
Kwa hakikisha kwamba unapokea kila kitu ambacho nabii anafanya nini? Anakitamka. Kwa hiyo tutaenda kuongozwa maombi na mwinjilisti hapa, tutakuombea. Omba. Wewe unayetufuatilia sasa hivi, omba, usikae kimya.
Amen.
Yeah.
Omba. Wewe ndio unayejua maneno ambayo umetamkiwa.
Mm.
Wewe ndio unajua taarifa mbaya ambazo umefanya nini?
Mm. Umepewa.
Umepewa.
Umetamkiwa.
Wewe ndio uliyeambiwa kwamba una kisukari.
Yes.
Wewe ndio uliyeambiwa kwamba una kansa.
Amen.
Wewe ndio uliyeambiwa kwamba tumbo lako la uzazi haliwezi kupokea mtoto.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wewe ndio uliyeambiwa mbegu zako za kiume haziwezi kuzalisha.
Yeah, yeah.
Wewe ndio uliyeambiwa una nguvu za kiume. Wewe ndio uliyeambiwa huwezi kujenga. Yaani yale maneno mabaya wewe ndio unayoyajua.
Amen.
Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusaidia wewe kulainisha mambo. Nabii akija anamalizia.
Yes.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Naomba turudishe kwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti Erasto, kisha tutaanza sasa maombi yetu.
Amen. Kabla ya kuelekea kwenye maombi, Melina,
Ndiyo.
Mm.
tunakuelekea mwishoni mwishoni hapa.
Yeah.
Mm.
Una neno gani la kuambia watazamaji kuhusiana na operation ya wiki hii hapa?
Yeah.
Karibu.
Mimi ninapenda kuwakaribisha na kuambia kwamba wasikose.
Mm-hmm. Amen.
Yaani kule kukosa futa kabisa,
Yeah.
Amen.
ukapate kufika, uondoe
Amen.
Amen.
wasiwasi, yani uondoe
Amen.
Amen.
wasiwasi. Tunaye mkunga hapa
Amen.
Amen.
anaenda kulainisha mambo hayo, kwa mwe tayari.
Amen.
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 Mm.
Asante. Na wakati huu nikija kwa pastor na ukishamaliza tu kuongea neno la mwisho, taanza pia na kwa ujumla ni pastor ndo atatuombea,
Asante sana. Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Yeah.
atatuongoza kwenye maombi.
Okay.
Pastor, wakati ambapo tunaelekea sasa kuhitimisha, una neno gani la kuambia watazamaji la mwisho mwisho kuhusiana na wiki hii, operation ya wiki hii?
Mm. Yeah.
Napenda kukuambia mpenzi mtazamaji kwamba usikose operesheni hii.
Mm.
Unapofika kwenye madhabahu hii utafunguliwa kwenye maeneo yote ya maisha yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Mtazamaji, kwa sisi kwa siku ya leo tutakuwa tuna la ziada, lakini kabla ya kuelekea kwenye maombi, Pastor John aweze kutuongoza.
Mm. Mm.
Namba za kupiga ni 0672 20 30 88 na 0753 58 86 26.
Mm. Amen.
Hizi ndio namba za kupiga, na mhudumu wa nabii atapokea na atakuhudumia.
Amen. Amen. Amen.
Utafika mpaka mahali hapa na nabii atakuhudumia.
Amen.
Lakini pia namba ya kutuma sadaka aidha ni ya twende tukamwone nabii au ya kujiungamanisha na operation.
Au ya kujiungamanisha. Yeah.
Namba ni 0763 191921. Hiyo ndio namba ya kutuma sadaka. Yes.
Amen.
Amen.
Sasa mtazamaji wetu, tunakwenda kwenye maombi.
Amen.
Lakini kabla, kwa sababu tukishaingia kwenye maombi nitakuwa tunahitimisha kabisa moja kwa moja.
Mm. Amen.
Wakati huo hatutakuwa na muda wa kutaja tena majina yetu kwamba nilikuwa naitwa nani hivi na hivi.
Mm. Amen. Mm.
Tukitoka hapo itakuwa ni tumetoka live moja kwa moja, na endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinakuwa vinafuata.
Mm. Amen.
Amen.
Labda kwa kumalizia malizia mwisho kabisa, watazamaji wetu tuliwaambia mwanzoni kwamba majina yetu tunaitwa wakina nani,
Mm.
Mm.
Yeah.
tumalizie pia kwa hivyo tena.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elasto Lucas, ni mwana wa The Sniper ni Fresh Radi, na nikianzia pia pale, karibu mwalimu.
Amen. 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 Naitwa Mwalimu Devota Kimei, ni mwana wa nabii, napatikana kanisa la Gathering of Eagles.
Amen. Karibu sana.
Amen.
Naitwa Merina Melkiori, napatikana katika Gathering of Eagles, ni mwana wa nabii.
Amen.
Amen.
Pastor, karibu.
Naitwa Joanna Mgasa, ni pasta kutoka kanisa la Gathering of Eagles.
Amen.
Amen.
Watazamaji, Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi, na kipindi hiki itakuwa ni mara zote, mara kwa mara.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu abariki sana.
Amen.
Wakati huu tunaingia kwenye maombi na Pastor Joanna atatuongoza katika maombi haya, na hapo pia ulipo unaweza ukawa unaomba pamoja nasi, kwa sababu ni ya kujiungamanisha na operation ya wiki hii hapa, lakini pia kwa ujumla, ili pia uweze kuwa kile ambacho Mungu amekusudia.
Amen. Amen. Amen.
Karibu sana Pastor.
Amen.
Asante, tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la
Amen. Baba,
Baba, katika
Yesu
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaombea watazamaji wetu wote
jina la Yesu Kristo, Mungu uliye juu mtakatifu ishe milele, Bwana mabwana, Mungu tunakushukuru, asante Bwana kwa ajili ya watazamaji wetu
Wewe ni
popote pale
Bwana.
Mungu usiyeshindwa,
walipo, mfalme wa wafalme, waweze
Naombea Mungu katika operation ya wiki hii, Bwana
tunakuinua Bwana Yesu,
kutambua na neema hii ya
uweze kuonekania, Bwana
tunaomba Mungu wangu
nabii wetu
uweze kuwaponya, uweze
ukaweze
Prophet Joshua
kuwafungua.
angalia
Makondeko.
Katika
watumishi wako Mungu
Baba, kila
operation ya wiki hii, Bwana Mungu
wangu, wanafunika
mmoja ambaye ameona
tunakuomba ukaonekanie,
Mungu wangu, tunaomba Mungu
kile ambacho tumekwenda kukizungumza kwa mafuta ya baba
wakatoke katika taarifa za mateso,
Baba, kapate
yetu, Mungu kapate kuwafungua,
wakatoke katika taarifa za umaskini.
kawawezeshe
Kila taarifa mbaya ambazo
wafungue kila mmoja, kila
Mungu kupitia
zimekuwa
taarifa.
Ambazo walizopewa kinyume na maisha yao kupitia mafuta ya baba yetu zikafutwe kwa jina la Yesu, zikafutwe kwa jina la Yesu, zikafutwe kwa jina la Yesu.
Na maisha yao zimekuwa kinyume na furaha zao. Kila taarifa za machozi, kila taarifa za magonjwa zilizopandikizwa ndani yao zikapelekea mabaya katika maisha yao, tunazifuta na kuziharibu, tunasambaratisha kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Wale wote ambao wamepata taarifa mbaya, wale wote ambao wamekuwa wana hofu, wale wote ambao wamekuwa wana hofu wakapate ujasiri tena, wakaanze maisha upya tena, wasiende tena kukata tamaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yeyote aliyepewa taarifa mbaya, habari mbaya ambayo imetesa maisha yao, tunaifuta kwa mamlaka na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta na kuharibu taarifa za mateso, taarifa za umaskini, taarifa za biashara kuharibika, taarifa za ndoa kuvurugika, tunazifuta na kuziharibu, tunasambaratisha kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Taarifa mbaya za biashara, taarifa mbaya za mahusiano, taarifa mbaya kwa watoto wao shuleni ya kwamba watoto wamefeli, tunazifuta kwa jina la Yesu.
Zote tunaziharibu, zote tunaziharibu kwa watazamaji wetu, tunazifuta kwa mamlaka na nguvu.
Watoto wataenda kushika namba moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunatangaza watapokea taarifa njema, tunatangaza watapokea taarifa za mafanikio, tunatangaza wataanza kupokea taarifa za ushindi, tunatangaza wataanza kupokea taarifa za uzidisho, watajiri washika namba moja katika jina la Yesu Kristo.
Taarifa za umaskini tunazikataa kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi kwa mafuta ya baba yetu Nabii Joshua Makondeko katika jina la Yesu.
Wiki hii wanapokuja kushiriki operation, wakati ambapo nabii anapokwenda kuwatamkia taarifa mpya, taarifa ya baraka zao, taarifa za mafanikio yao, taarifa za afya zao, wakabarikiwe, wakainuke, wakashinde na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunafuta taarifa zote mbaya kwa jina la Yesu. Yale maneno yote walioambiwa yakapate kufutika. Baba anapoenda kuanza operation hii, Mungu akapate kufunguliwa, kila vizuizi vikaondoke kwa jina la Yesu.
Taarifa za
Katika
Katika jina la
mazishi
jina la Yesu Kristo tumeomba.
Yesu.
katika jina la Yesu.
Amen.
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 Asante.
Mpenzi mtazamaji, napenda kutamkia baraka kwa mafuta ya baba yangu Prophet Joshua Makondeko.
Amen. Amen.
Unaenda kubarikiwa kwenye maeneo yote.
Amen.
Unaenda kubarikiwa kiuchumi, unaenda
Amen.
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 kubarikiwa kwenye ndoa,
Amen.
Amen.
unaenda kubarikiwa kwenye biashara,
Amen.
Amen.
unaenda kubarikiwa kwenye kazi.
Amen.
Amen.
Watoto wako watabarikiwa, wa
Amen.
Amen.
familia yako itabarikiwa.
Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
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 Ikiwa live hivyo, mtazamaji wangu, huyo mtu nayemuona hapo,
You'll see the testimony of the person that you are seeing there.
utamuona alivyokuja hapo
You'll see the way they came,
na mpaka anapofika hapa mbele, uweze kuona kile ambacho Mungu anaweza kutenda katika madhabahu hii.
so that you can see the ability of God in this
Amen.
Hii ndio madhabahu peke yake unaporuhusiwa kuingia na matatizo yako na uruhusiwi kuondoka navyo.
altar. This is the only altar where you come with your problem and you are not allowed to
Amen.
Hapa hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda.
walk away with it. We don't believe in being
Amen.
Geukia jirani yako mwambie usiogope.
defeated because we have overcome more than overcome. Don't be afraid.
Usiogope.
Mwambie amini tu, yote yanawezekana.
Just believe all is going to be possible.
Amini tu, yote yanawezekana.
Asante sana mtazamaji. Huyo uliyekuwa unamuona hapo
Our viewers, the person that you are seeing there
ndiye huyo amesimama hapa mbele,
is the man that is standing before you right now.
na tutapata ushuhuda mzuri, lakini kikubwa ni kwamba huyu nayemuona sasa hapo ndio huyu sasa.
Chance. But the great thing is that the person you are seeing there right now is the man standing on your television right now.
Amen. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Amen.
Huyu mtu alikuja hapa na mke wake.
This man, he came here with his wife.
Baada labda mlisikia redio na mlitazama kwenye TV.
Where did you see us?
Mlisikia redioni au mlitazama kwenye TV?
Kwenye radio.
Kwenye radio.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kusikia kwenye radio
After hearing from the radio,
walichukua hatua ya kuja hapa.
they took the...
Na walipokuja
And when they came,
walikuja wamekata tamaa,
they had already given up
kwa sababu walikuwa wametibiwa Mwananyamala, si ndio eh?
because they had been treated in the hospital.
Ndio.
Wakapewa transfer Muhimbili.
They were transferred to Muhimbili.
Ndio.
Na sasa wanapokuja hapa
And now when they were coming here,
Muhimbili, wakao madaktari wamewambia kwamba sisi hapa ndio tumefika mwisho.
now the doctors at Muhimbili told them that
Ndio.
Mama, Muhimbili waliwaambieje?
this is our last.
Muhimbili watuambia kwamba sisi hapa tumefikia mwisho kuhusu mzee. Moyo wake mwa 90% inafanya kazi 30%.
90% inafanya kazi 30%.
Ndiyo. Na wakasema ya kwamba akisimama na kutembea kama wewe hivi mke wake, njoo hapo ofisini uje utuambie.
Yaani akisimama tu akatembea, uende ukawaambie.
Ndiyo.
Maana ni kwamba hata simama na kutembea.
Ndiyo.
Mume wako alikuwa anasumbuliwa na nini?
Mume wangu alikuwa na tatizo ya moyo. Moyo ndio ulikuwa unamsumbua. Baada ya moyo maji ikakuwa mwilini, akavimba na tumbo ikakuwa kubwa.
Wakati mnakuja hapa, mume wako alikuwa na tumbo ilikuwa inafika wapi? Alikuwa hawezi kufunga vifungo. Sawa eh? Hivi naongea na watu kule nyuma.
Amen.
Si mmemuona, mnapomuona hapa ni siku ya tatu. Sawa eh?
Nimemwombea siku ya kwanza navyomtabiria pale na kumwombea, na siku ya pili tena akiwa amekaa pale nikamuita mbele nikampaka mafuta.
Amen. Amen.
Ni shati hii, si ndio eh?
Ndio.
Na nguo hii ndio nimeiona hapa. Alikuwa afungi vifungo. Madaktari walisema huyu akiinuka na kutembea, yani sio kwamba waende wakawaambie, ni kwamba waende wapewe zawadi. Sema amina. Kwa sababu wao madaktari wamefika mwisho, lakini pale ambapo wanadamu wanafika mwisho ndio Yesu anapoanzia hapo.
Amen.
Hivi naongea mtu mmoja hapa.
Amen.
Sasa ulipokuja huyu mume wako aliteseka kwa miaka mingapi?
Ina mwaka mmoja, inabaki miezi miwili, enezi miaka miwili.
Ineze miaka miwili.
Ndio.
Kwa mateso hii aliyokuwa nayo.
Ndio.
Na wakati tumbo hili lime nini ambacho alikuwa hawezi kufanya?
Alikuwa kuinama hivi shida,
Kulala shida,
kulala shida, kuhema shida, kusimama shida.
Na alikuwa hali. Sasa tuambie ulipofika hapa, nabii alifanya nini?
Ndio, na kula kwa shida. Nilipofika hapa, nabii yale aliyotamka kabla hajafanywa hata deliverance, nikaanza kuona mkono wa Mungu.
Ukaanza kuona mkono wa Mungu.
Ndio.
Nabii alitamkaje?
Alitamka uponyaji. Na akasema nampa wiki mbili. Na tumbo itakuwa kama ya kwake yeye nabii.
Na toka mje hapa sasa hivi ni muda gani?
Toka tufike hapa laine. Okay.
Ndio kama mnaenda kueneza mwezi, si ndio?
Ni kuchanganyikiwa sababu ya furaha imejaa sana kichwani.
Najua, wala huna shida. Nakusaidia. Ndio anaenda kueneza mwezi. Sema amen. Nilitoa tamko akiwa amekaa pale, si ndio? Ya kwamba ndani ya wiki mbili huu tumbo utarudi uwe smart kama ya kwangu.
Ndio.
Sema amen. Na kuanzia pale siku ya kwanza alivyotoka hapa ndio alirudi nyumbani akala, na alirudi nyumbani akalala kwenye kiti.
Ndio.
Si ndio eh? Ndio ulikuja kuniambia hivyo?
Ndio. Ndio.
Uli?
Lala usingizi kabisa, mnono kabisa. Yaani familia wanashangaa sema baba amelala. Kitu alikuwa analala amelala leo.
Ulikuwa ulali kabisa, lakini safari ulilala.
Kabisa nikalala.
Ukalala na ukaanza kula.
Nikalala. Hapa nakula natamania kila kitu.
Ooh!
Amen.
Amen.
Pia yuko wapi? Njoo.
Amen.
Njoo.
Amen. Hata
Mwanangu anatamania sasa hivi unatamani kula nini kabla tujaliza mazuri?
yani kila kitu, hata chumvi ile vifaa nilipata, niko na nilifikiria nilileta, naona itafuta, natamania kila kitu ni kule.
Kula. Sasa hivi unatamani kula ni sasa hivi tu kabla tujaenda na shuhuda. Ndio tukatia hapa hapa.
Kile chakula kitapatikana na kikula na nguvu tena.
Na nguvu. Kwa hiyo sasa hivi unatamani kula kila kitu.
Yaani moyo tu kuna sichagui, sikagui.
Hebu unakula kuku?
Kuku nakula.
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu.
Amen.
Wakati huyu baba anakuja alikuwa hawezi kuongea hivi.
Alikuwa
Alikuwa na hema. Akiongea kidogo pumzi imekata. Na anakokotwa, amekuwa ameinama namna hii, anakatishwa kwenye kiti.
Na aliletwa, kumbuka aliletwa ameshikwa, hawezi kutembea.
Amen.
Kama mke wake alivyosema, madaktari walisema kwamba akitembea mje mtuambie.
Amen.
Alikuja hapa amebebwa, alirudi nyumbani anatembea.
Amen.
Amen.
Utarudi nyumbani na majibu yako.
Amen.
Amen.
Hivi kuna watu wanashangilia huko nyuma.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
I receive, I receive.
Am I communicating to somebody?
Yes, prophet.
Hiyo biashara itaenda.
I receive.
Amen.
Amen.
Ile afya iliyokwama leo na ikwamua katika jina la Yesu.
I receive.
Amen.
Yaani nilikuwa siweki mikono hata hivi, nikaweka hivi nasikia pumzi inafunga.
Pumzi inavuma, inafunga. Sasa hivi unaweka.
Inafunga kifua. Oh, bila tatizo.
Okay, kwa hiyo baada ya nabii kutoa tamko, tumbo lilianza kupungua baada ya siku ngapi?
Ndio. Yaani bilienda fast kabisa.
Faster.
Haraka haraka, siku ya pili, ya tatu, mama, tumbo. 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 Na. Ya pili, ya tatu, mama, tumbo. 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 Na.
Mimi naanza kuona baada ya siku tatu akaja akaniita akaniambia njoo uone tumbo. Na mimi pia nikashangaa tumbo. Sasa akawa kama vile mtu anachanganyikiwa. Akaanza kuita, kiona mtoto anapita njoo ona tumbo, anapandisha shati. Mtoto akipita njoo njoo njoo, anapandisha shati.
Yule alikuwa Mwanza anampigia simu, naomba wanipige picha uone tumbo langu jinsi lilivyo. Tumbo limeisha, maana mzee alichanganywa sana. Ndio hivyo, namshukuru Mungu sana kuhusu mzee.
Mpaka leo tumbo limekuwa smart, tena imekuwa flat zaidi ya tumbo ya nabii.
Amen.
Piga kelele sema Makondeko ni roho.
Makondeko ni roho.
Piga kelele sema nabii wangu ni roho.
Nabii wangu ni roho.
Hivi niongee na mtu mmoja hapa.
Amen.
Tumbo limeisha. Kama hivyo unavyoona na kama hivyo ulivyoona kwenye video, mtazamaji wangu. Nakumbuka walipokuja niliwaelekeza kuvunja madhabahu.
Amen.
Mama, uongo kweli?
Kweli.
Na mtoto wao mmoja akawaambia, mama, vunjeni hiyo madhabahu. Sema amen.
Amen.
Na kwenye mwili huu nimechomoa vitu vya ajabu mno.
Yes.
Watu hawataka kunielewa. Hawataka kunielewa.
Amen.
Nimechomoa vitu. Huyu mama, uongo kweli?
Ndiyo baba.
Vitu vya ajabu mno. Unaona mtu anatembea hivi mpaka daktari anasema kwamba hapa ndio akili zetu zimefanya nini?
Zimefika mwisho.
Wakati akili ya wanadamu inafika mwisho, hapo ndio Mungu anapoanzia.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anashangilia.
Amen.
Unamuona mtu yuko hivi, kuna vitu amempandikizia. Unaona biashara yako kuna vitu amepandikiza.
Amen.
Piga kelele sema the sniper one, chomoa zote.
The sniper one, chomoa zote.
Siku ya baada ya siku 3 akarudi hapa. Hey. Kuangalia nikaona kumbe na yeye ana weusi wa mterezo. Sema amina.
Amen.
Hawataki hata kunielewa. Na huyu mama at least amerudi. Unajua Mungu awabariki wanawake wote.
Amen.
Wanawake wote wabarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuambie, tatizo pia ilikuwepo kwenye mguu. Na haya matatizo yote yamekuja kwa pamoja, si ndio? Tuambie mguu umekuwaje?
Hii miguu yote miwili tarehe 9 mwezi wa 4 wakati tuko Muhimbili kukavimba kakivimbo kama mtu anaungua moto. Natoka nyumbani vizuri, wananipeleka hospitali. Kufika kule sijawahi kuona moja kwa moja inavimba kama vile wananifunga mfuko, maji inajaa huku, maji inajaa huku, inavimba inazunguka miguu yote. Ghafla tu.
Na ndio ikaenda paka ikatengeneza kidonda.
Na inatengeneza kidonda.
Sasa
hivi sasa baada ya mimi kupata maombi ya nabii na aliyetamka ile aliyotamka, na naona utofauti
miguu sasa inakauka.
Miguu iko nenda na kauka na kanyaka vizuri chini, niko nenda.
Kuna mtu mmoja anaroga.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie kaa hapa hapa kwenye madhabahu hii.
Kaa hapa.
Wewe fuatilia TV, angalia hiyo miujiza yote inayofanyika. Sema amen.
Amen.
Ukija ukiamini tu, miguu sasa imeanza kukauka.
Imeanza kukauka vidonda.
Tumbo limeisha.
Tumbo
Mtazamaji wangu, angalia tumbo aliyokuwa nalo. Ilikuwa ni mkubwa mno. Lakini alipofika nikamfanyia deliverance, nimemvunjia madhabahu, nimemkomboa, na nilitangulia kutoa tamko kwamba ndani ya wiki 2 atakuwa na tumbo flat. Sasa hivi ndio anamaliza wiki la 4.
Yes,
lakini cheki tumbo lake lilivyo.
Flat tummy.
Alikuwa hawezi kufunga vifungo, alikuwa anatembea vifungo viko wazi huku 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 ndani kote kuko wazi. Lakini leo wangapi walimuona huyu jamaa akija hapa?
Amen.
Wote mlimuona? Wote mlimuona? Wote mlimuona? Simama juu, piga kelele, sema Yesu.
Yesu.
Sema amen.
Amen.
Ya kwamba akiinuka na kutembea, familia wapeleke taarifa, maana ni kwamba hawaamini kama Bwana Mwamba atainuka na kutembea. Na kila ambacho daktari amekiona sio Mungu anachokiona.
Amen. Amen.
Madaktari waliona kifo, Mungu ameona uzima.
Amen.
Alipokuja ndio huyu sasa nimemkomboa na yuko mzima, na hata asubuhi alipokuja kupaka mafuta nikawa namwambia ashuhudie, akanambia baba, naomba kwanza nitafute sadaka ya shukrani.
Amen.
Si ndio? Nikamwambia hapana, shuhudieni, maana ushuhuda ni chakula cha Mungu.
Amen.
Alafu mtaandaa sadaka ya shukrani, mtaleta madhabahu.
Amen.
Mna jambo gani la kusema kuhusiana na madhabahu na nabii?
Jambo ya nataka kupatia watu ushauri, watu wenye kutufuata na tuko nao hapa madhabahuni mbele ya Bwana. Njooni. Njooni muone. Hapana mko mnafuata hivi ya live. Njooni muone. Na nini wenye mko hapa madhabahuni mbele ya Bwana? Shukeni, jinyenyekee kwa nabii wetu.
Mtamuona Mungu, mtamuona mkono wa Mungu. Nabii wetu yeye, manake mimi niko namfananisha nabii eko kama kama ukiwa na panya nyumbani wanakusumbua sana, unaenda unanunua ile dawa ya panya, ukiteka ule mteko haijalishi kesho, ni hapo hapo,
Ni hapo hapo.
Ndio gisi nabii wetu gisi alivyo.
Kwa hiyo nabii unamfananisha na mtego wa panya.
Ndio.
Nitapiga kelele, sema the sniper nasa panya wangu.
The sniper nasa panya wangu.
Hey!
Hey!
Sema fire.
Fire.
Geukie jirani yako mwambie mkunga ni kama mtego wa panya.
Mkunga ni kama mtego wa panya.
Leo nitawadaza hutaamini macho yako. Hivi na wewe unamzungumzaje nabii?
Kusema ukweli, nyinyi ndio mnaona sema ni nabii Makondeko, lakini mimi naona Mungu aliye ndani yake. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Kwetu wanasema shoka inaungua lakini mpini inabaki. Mtoto wa Manyema. Kweli ule adui yeye alifikiria anafurahi, kumbe kwake ni tatizo kwake. Ameungua. Ameungua. Ameungua.
Adui ameungua.
Ameungua.
Ungeshangilia adui yako aungue.
Amen.
Kwa umefurahi.
Na ningali katika mshangao kwa sababu tunatembea hii umri tuko nayo, tunatembea, tunaenda tunashakia wengine, lakini ile inapita hapa. Kuna ile siku mtumishi wa nabii baba wa imani aliongea sema, naona malaika, yani ni Mungu alishuka na kuvaa mwili na yuko nafanya kazi. Kweli hapa pana Mungu wa mtumishi wa Mungu.
Kuna Mungu wa mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ule Mungu sio Mungu wa kufanya naye ziaka. Ni Mungu kweli anatenda. Mimi nilikuwa ni kifo. Nilikuwa ni kifo kwangu, lakini bado sijashuhudia. Kuko siku nitashuhudia.
Utakuja kushuhudia.
Nitakuja kushuhudia.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Amen.
Kamia, wewe unaitwa nani? Neema.
Nina watoto 8 na wewe mama.
Una watoto 8?
8.
Cash by hand.
Wa kike.
Yaani wote cash.
Wote.
Wa kike wangapi?
4.
Wa kiume?
4.
Umezaa na huyu mama?
Na wewe mama.
Umejitahidi. Okay, jamani una wajukuu wangapi?
Na wajukuu watatu.
Wajukuu watatu.
Ndio.
Na watoto 8.
Ndio.
Na wewe umesimama hapa hata kuoa hujaoa. Si umuoe huyu. Na atania sogea mbele. Sogea mbele. Neema, unamzungumzaje uponyaji wa baba yako dada?
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi wakati nilikuwa nikimuona baba nyumbani, yaani mimi nilikuwa nasema kwamba bora hata mimi nife ili nisione baba atakavyokufa. Lakini yani utamani hata kuingia chumbani kwa baba, yani utamani. Yaani ukiingia baba yani
Anavoema.
Yani muda wote yani unasema Mungu yani.
Kwa hiyo ngoja kwa umefurahi baba kuponya, analia machozi ya furaha. Haya ni machozi ya Kristo. Baada ya Yesu kukutendea utalia machozi ya shukrani. Ukiona binti analia atamani kuingia kwenye chumba cha baba. Sema amen. Na ni lazima Mungu akulete kwa nabii wa hatima yako. Na ukifika wewe sikiliza tu, hao watu wanakaa mbali. Sometimes hata nauli ni shida. Kumbuka ugonjwa unapofika, nimewafundisha kila siku, inakuja ikisha kula uchumi, inaacha familia hamna kitu chochote. Lakini madam nabii amesema, wanapambana katikati ya wiki wako kwenye ibada. Na nikamwambia msije kwa sababu ya uponyaji tu, mje kwa sababu ya Mungu ametuumba ili tumwabudu. Unapokuwa mwaminifu, nabii akikwambia usiniambie mimi siwezi, wewe tii tu. Mimi nasema chochote atakachowaambia fanyeni nini? Fanyeni. Inua mkono wako juu, sema chochote nabii wangu anaponiambia nitafanya.
Chochote nabii wangu anachoniambia nitafanya.
Kwa hiyo umefurahi?
Yaani nimefurahi sana. Yaani tangu nilizaliwa sijaona muujiza kama huu.
Tangu alipozaliwa hajawahi kuona muujiza kama huu.
Maana Yaani mimi nilikuwa nasema yani baba akiondoka akifa, yani mimi sioni hata haja kubaki nibaki nizae ili iweje. Na baba hayupo, lakini cha ajabu kukanyaga tu hapa. Yaani kufika tu nyumbani. Yaani mabadiliko ambayo familia nzima wanashangaa. Yaani amani, yani tuna amani. Yaani sasa hivi ukiingia chumbani kwa baba unasema Mungu anaishi.
Amen. Mungu anaishi.
Yaani sisi nyumbani kuna nyimbo hii tukijaga hapo, kuna muda wa sadaka watu wanaimba kwamba sijui Joshua Makondeko bonge la baba. Yaani sisi nyumbani ndo tunaimba.
Hey!
Yaani ndo nyimbo sasa hivi nyumbani.
Mnaimba muda wote. Ha? Joshua Makondeko bonge la baba. Na ni kweli wewe anachoongea kwamba familia amani imerudi. Mama alikuja amechoka, watoto wamechoka. Lakini leo unamwona Neema sura inang'aa. Kila
Yaani mimi nilikuja hapa. Yaani ni mchafu. Yaani sikuwa nisikia hata kuvaa nguo. Yaani mama kiniambia tuondoke tuende kanisani, tunakuja hapa. Yaani kinguo chocho, kuna siku nilikuja hapa na nguo ambayo nilivaa siku mbili. Nikaivaa ya tatu nikaja hapa. Yaani ukifika ukikaa kwenye kiti, yaani udisikia hata miguu, yaani unakaa tu hivi. Yaani unadiachia, yaani unaona kwamba miguu ikikusana, yaani hakuna raha. Lakini nilivyoona Unajiachia.
Miguu ikigusana unajiachia ndombolo. Oh.
Lakini nilivyoona mabadiliko kwa baba yangu, nikamwambia mama, mimi kwenye hiyo kanisa siwezi kwenda kizembe.
Hey!
Amen.
Hauji kizembe.
Yaani nikasema siwezi kwenda kizembe. Nikamwambia mama, hivi nabii mbona nione mimi mama?
Amen.
Unataka nabii akutabirie? Amesema haji kizembe. Hebu piga hatua mbele. Cheki mwanangu. Unaona mtoto wa Kikongo eh? Ah! Wapi kelele?
Amen.
Huyu pasta sijui anafeli wapi na Salumu. Oh. Watu wanaroga hivi.
Wanafeli nabii.
Huko huko. Pokea neema katika umefurahi mwanangu Neema.
Yaani nimefurahi, Mungu akupe maisha marefu kwa sababu bado tunakuhitaji.
Amen.
Yeah.
Asante sana. Baba alikuwa hajamaliza kwa dakika moja.
Kweli kuhusu vidonda, napotoka huko naosha vidonda kunatoka funza.
Kama siku ile nilivyosema.
Funza kama hii inakuwaka kwenye nyama inaoza. Wafunza kuwa wanatoka, wasema haleluya.
Funza zinatoka.
Mungu wa nabii wetu anatenda.
Amen.
Anatenda. Funza imetoka siku mbili. Na kukaanza toka maji ya rangi kama hii.
Hii ya usaa.
Kijani.
Ndio.
Ikaanza toka, nasema haleluya.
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 Mungu wa baba anatenda.
Mungu wa baba anatenda.
Baba, asante kwa ajili ya muujiza mkubwa. Na umemponya Bwana Mwamba kwa mazingira aliyokuja nayo. Angalia leo alivyo. Uponyaji huu ni mkubwa mno. Familia wanalia machozi, mama amefurahi, nyumbani wanashangilia. Ni wewe ndio umetenda.
Amen.
Asante kwa sababu kwa matokeo haya natamka kwa mara nyingine tena, mguu huu nimeunyausha kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Ndani ya siku 37 kuanzia leo, atakuja hapa ngozi imeshika tayari katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Roho ya mauti imeondoka, ungeshangilia nimeirudisha kwa maadui zako.
Amen.
Bwana Mwamba amekuwa mzima na watoto wote wamekuwa wazima.
Amen.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na wewe upokee uzima wako katika jina la Yesu.
I receive.
Sema amina kubwa mpaka kule nyuma.
Amen.
Nawapenda ninyi, ni familia yangu.
Amen.
Si mnajua eh?
Amen.
Kwa hiyo mjue Baba yuko hapa kwa ajili yako.
Amen.
Nimekuona, nitakutabiria.
Amen.
Usiogope, sawa eh? Baby, mjambo?
Niko hapa nabii, hamna shida.
Mmefurahi?
Amen.
Baba ameponywa, si ndio? Ni baba au baba? Yule mjukuu. Haya, nimewabariki watoto wangu. Sasa mpeleke pale mzee Mwamba agonge msosi.
Amen.
Unaenda kugonga kuku mwanangu. Ukitaka kubeba utamwambia protocol, unabeba unaenda nayo nyumbani.
Amen.
Pengine nyumbani kuna maharage, using'ang'ane na kule kusema mimi.
Yes, mtazamaji wetu, kama tulivyokuambia ya kwamba tumepokea wageni kutoka sehemu mbalimbali na mikoa kutoka ya mbali kabisa. Wameandaa safari zao kufika mahali hapa kuja kumwona mtumishi wa Mungu, nao watazungumzia baada ya kumwona mtumishi wa Mungu ni kipi wamekiona katika maisha yao. Ni baba hapa naye atazungumza ni kipi amekiona hasa katika maisha yake. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mtazamaji anatamani kujua unaitwa nani, lakini pia unatoka mkoa gani?
Mimi kwa majina naitwa Stanislaus Francis Mwinuka, natoa mkoa wa Mbeya.
Anatoka mkoa wa Mbeya. The Sniper One ulimtazama katika mitandao ya kijamii au kwa kupitia TV?
Na TV yangu pale ambayo inakesha kila siku, The Sniper One, watoto wangu na familia yangu tunakesha tukiangalia. Kwa hiyo katika TV sisi tunamuona kama kawaida. Nimefika hapa nimepata kibali kikubwa sana mbele ya uso wake Mungu wa mtumishi na Nabii Sniper One. Nimepata kibali kikubwa sana, amenihudumia, bado naendelea kupata huduma, bado leo nimepata huduma kubwa. Najua naporudi Mbeya narudi na miujiza, narudi kwa bilionea, narudi kwa mfalme, kuitumikia Tanzania katika ngazi uliyosema, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya kitaifa, kutumikia Mungu na hii madhabahu. Naamini mke wangu nilipomsimulia habari hizi akaniambia hiyo madhabahu tusiache, na siku ya shukrani na siku ya kuzaliwa ambayo yeye pia alizaliwa na mimi nilizaliwa, najua na mimi nitakuwepo kwa sababu ni tarehe na mwezi ambao mimi mwenyewe nilizaliwa. Kwa hiyo namwishi sana babangu kwamba sijetokea kuwa na baba ambaye ameniingia sana kiroho kama baba Sniper One na mimi muuaji. The Flash ya Radi.
Asante sana. Hem, turudi hapo kwenye kutabiliwa pale. Unajua kuna watu ambaye anakutazama anasema labda ukifika mbele za nabii kuna watu wanapangiliwa namna gani mtu anatabiliwa, namna gani mtu anaambiwa kwamba ufanye kitu fulani ili uweze kuonekana kwamba tunatabiri. The Sniper One alivyokutabilia maisha yako, wewe umepangwa katika kutabiliwa?
Hapana, hapana kabisa. Yaani kwa mimi kwa sababu namjua sana Mungu. Najua mtumishi wa Mungu huyu alichokisema ni kweli. Alichokisema ni sahihi kabisa, sijapangwa. Alichokizungumza ni sahihi kabisa. Siku ya kwanza nimefika ofisini, aliniambia niandike. Aliniambia andike 31 mara 8 mara 84. Akaniambia umepata ngapi? Nikamwambia nimepata 20,832. Akaniambia hizo ndo nyota ambazo ulizonazo, lakini kuna madhabahu ambayo imekufunga ili katika upande hizo nyota zimegawanyika katika pande mbili, zimegawanyika katika utajiri, zimegawanyika katika uongozi. Lakini amesema naona, na ni kweli Mungu alikuwa na makusudi sana makubwa na mimi, lakini sikupata mtu wa kuweza kunishika. Lakini naye siku hiyo nikamwambia mimi sikupata mtu wa kuweza kunifahamisha. Akasema ni kweli, kwa sababu naona wakati mimba ya kwako imetungwa, kuna wanawake ambao walisimama ili kuzuia hiyo hatima. Walijua unaenda kuwa kiongozi mkubwa sana. Yeye akasema hivyo, lakini Mungu aliponionyesha ile na nikakompea na hiyo, nikasema kumbe hiki kitu kilikuwa toka zamani. Kwa Mungu alikuwa anarudia kile kitu ambacho kilikuwepo, ambacho Mungu alishakiweka. Lakini kwa sababu tunaishi maisha muda mwingine hatupati watu wa kutushika mikono, watu wa kuona. Unajua ukiwa na mtu wa kuona unaweza ukafika mbali sana. Lakini kwa sababu tunaishi mazingira muda mwingine hatuwezi kuwa na watu wa kuona ili tukafika hatima zetu ambazo Mungu amekusudia. Lakini mimi nafikiri kwa unabii aliotabiria hata leo, aliotabiria siku ile, ni kweli kabisa, sijapangwa, ni kweli kabisa nabii wa Mungu, kwa sababu hata mke wangu mwenyewe jana nimepigia simu, niambia bwana kuna mambo fulani fulani ameona, sema ni kweli, mwenyewe nimeona katika ulimwengu wa roho anamulika, ana macho ya kumulika. Kwa hiyo nikajua hapo yapo. Unajua wanawake bwana nao wana roho fulani hivi ya kimungu. Kwa hiyo akisema ni kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri sijapangwa. Wanaofikiri tu watu wanapangwa ni wale ambao watu wasiojua Mungu yuko ndani ya nabii au anatumia manabii, kwa sababu Mungu anasema hawezi kusema kitu chochote bila kupitia manabii wake. Kwa hiyo ukisema Mungu atasema mwenyewe, muda mwingine anaweza akasema lazima apitie nabii. Kwa hiyo tunaamini katika hilo kwamba mimi mwenyewe sijapangwa na watu wengine wanaotabiriwa hawapangwi. Ni kitu ambacho ni kweli Mungu anakisema, kwa sababu Mungu anaona kupitia mtumishi wake.
Yes. Asante sana baba yangu. Lakini pia unazungumza vipi na mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu pale anapoandaa safari yake, kama ulivyoandaa safari yako kutoka Mbeya kufika mahali hapa, ategemee nini hasa anapofika mbele ya nabii?
Kwanza mimi napenda niwaalike wote Tanzania ya mikoa yote, makabila yote 132 Tanzania. Mahali hapa kuna nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Kama kuna shida yoyote ambaye mtu yuko mkoani, achukue maamuzi ya kufika mahali hapa, asiogope. Na hiyo kalama na huduma na kipawa alicho ndani Mungu Mafuta ya ajabu kabisa. Yaani hata watu walikuwa wanatarajia kwenda Nigeria, kwenda South Africa, kwenda wapi, waje mahali hapa. Amina.
Asante sana, nashukuru sana kushiriki nami katika hapa kuzungumza na nabii au kumwambia kitu chochote nabii wa Mungu, na tunashukuru kuandaa safari yako kutoka mbali kufika mahali hapa na umejionea mwenyewe kwa macho. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana. Huyu ni mtu kutoka Mbeya na Mungu babangu anazidi kuwabariki na Mungu babangu anazidi kuwainua zaidi na zaidi.